Ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa, hivyo hutukuzwa Baba yangu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa, hivyo hutukuzwa Baba yangu.
Kwa vile mzavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa vile mzavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa, hivyo hutukuzwa Baba yangu.
Ni muhimu kukaa katika neno la Mungu siku zote, maana ukiomba Mungu anakusikia. Ni muhimu kukaa katika neno la Mungu siku zote, maana ukiomba Mungu anakusikia.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa, hivyo hutukuzwa Baba yangu.
Waonekana unaomba sana, lakini Mungu hakusikii. Je, unakaa katika maneno ya nani, ewe mpendwa? Waonekana unaomba sana, lakini Mungu hakusikii. Je, unakaa katika maneno ya nani, ewe mpendwa?
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa, hivyo hutukuzwa Baba yangu.
Kwa kuacha zinaa, dharau, chuki, uongo na fitina, hivyo utakuwa ndani ya Yesu. Kwa kuacha zinaa, dharau, chuki, uongo na fitina, hivyo utakuwa ndani ya Yesu.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa, hivyo hutukuzwa Baba yangu.
Yesu akusihi uwe ndani yake kwa njia hii ya utumishi, unyenyekevu, upole kiasi, uvumilivu na utiifu. Yesu akusihi uwe ndani yake kwa njia hii ya utiifu, unyenyekevu, upole kiasi, uvumilivu na utumishi.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa, hivyo hutukuzwa Baba yangu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa, hivyo hutukuzwa Baba yangu.
Ongezeni makofi, waongezeni tena, waongezeni tena. Asante sana.
Thank you very much.
Asante sana.
Thank you very much.
Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Shukurani kubwa tena.
Very great gratitude again.
Bwana Mungu wa mama mwanzilishi ametufikisha tena Jumapili ya tarehe 2 hii mwezi wa pili 2020.
The Lord God of the founder mother has made us to reach here again. This Sunday of the second month of February 2020.
Bwana Mungu asifiwe sana.
May the Lord God be praised.
Mungu akikuleta kanisani hakuleti kama bahati nasibu.
Once God brings you to the church, He doesn't bring you because of your fortunate.
Unakuja kwa sababu Mungu ameweka neno la kufaa Sasa tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi ametupa nafasi nyingine ya ushuhuda.
You come here because God has kept a word of benefit to you. So we thank God very much of the founder mother has given us another opportunity of testimonies.
Kama ulivyosikia yule mwimbaji alivyoshuhudia, ushuhuda ni kwa ufupi,
As you heard the singer, how he testified. Testimony is brief
maana una maneno mengi uliofanyiwa tangu uokoke.
because there are so many things that were done for you from the time you served.
Sasa unachukua kipande fulani unashuhudia ili mwingine naye asikie kutoa ile chemchemu iliyoko ndani yake.
Now you take a certain piece, you testify so that another one may feel like giving out the flow he has and she has in him or her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni kwa ushuhuda.
Okay, welcome for the testimony.
Kila mwenye ushuhuda ako huru sasa.
If you have a testimony, go ahead and shall be very thankful indeed.
Ndugu zangu, nina sababu ya kusimama mbele yenu asubuhi ya leo kwa sababu ya vile Mungu alivyonifanyia katika imani hii nikiwa katika huduma hii ya uhubiri. Amen. Ni mwaka juzi ambapo nilipokea simu asubuhi mapema saa 12 kutoka nchi jirani ya Uganda, nikiambiwa ya kwamba, akanisalimia huyo ndugu akiwa Kampala, akasema, "Pastor, nakusalimia asubuhi hii, sisi na mke wangu hatujalala, tulikuwa tuna wazo la kukufanyia." Amen. Nikamwambia, "Ni wazo gani ndugu?" Akasema, "Mimi na dada wa kwangu tumesikia tukubariki kagari." Amen. Haleluya. Ndugu zangu, mimi sikushtuka sana hapo mwanzo kwa sababu kule Uganda kagari, beskili inaitwa kagari. Nikafikiria nimebarikiwa ka beskili kutoka Kampala. Nikasema nashukuru sana ndugu kwa kunibariki kagari. Amen. Akasema, "Pastor, umenielewa?" Lakini nikamwambia nimekuelewa. Akasema, "Dada yuko karibu?" Nikamwambia yuko karibu. Akamwambia, "Hebu mpatie hiyo simu nimweleze vizuri." Amen. Ndio nikampatia dada simu, akasema, akaongea naye, akamweleza, "Pastor, sija kafikiria ni kagari kabeskili, hapana, ni motoka." Amen. Ndio akasema kwamba ninaomba pastor ujitayarishe uje Nairobi, uje Kampala uchukue motoka yako. Amen. Ndio nikapata changamoto zaidi, nikasema kumbe ni gari. Ndugu zangu, nikakumbuka neno ambalo mtumishi wa Mungu alitushuhudia kule Kitale akisema, nyinyi wahubiri mtakuja kutubu. Na kweli nilikuja asubuhi mapema ofisini kwake na nikamwambia mtumishi wa Mungu, nimekuja kutubu kwa sababu ya yale maneno uliyosema, nyinyi wahubiri mtakuja kutubu. Leo hii nimetiwa gari huko Kampala, niende nikaichukue. Amen. Akanambia gari, nikamwambia gari, mtumishi wa Mungu. Na kweli nikajiona tu machozi yananitoka mbele yake. Nikamwambia mimi mtumishi wa Mungu hata sikuwa na matarajio ya gari. Akasema lakini Mungu akiwa ameamrisha, wewe nenda ukachukue gari yako. Amen. Yule ndugu alikuwa amesema kwamba tafuta dereva wa masafa marefu aje, mje naye, chukue gari ulete Mariakani ufanyie kazi ya Mungu. Haleluya. Ndugu zangu, nikatafuta mtu na mtu alikuwa tayari, ni dereva wa matrela wa masafa marefu, kaandamana naye mpaka Kampala, Uganda. Nilipofika kule, nikamwona mhubiri alikuwa anaitwa George, akanambia, "Pastor, msichana wako ndiye yule pale."
Kuangalia ni gari ya Noah imepakiwa pale. Haleluya! Basi huyo mhubiri akanambia bila kupoteza wakati, wacha nimpigie simu huyo ndugu ili akuja kukabidhi funguo na karatasi zake. Kapiga simu kidogo, ndugu akaja na pikipiki akiwa amebebwa bodaboda. Kasalimiana, kaingia ndani, akanambia, pastor, hata sina wakati, nimekuletea funguo pamoja na logbook ya hii gari. Hii gari kutoka leo ni yako. Amen. Ukitaka kuondoka saa hii, ukitaka kulala kwenda kesho, gari iko full tank ya mafuta, na pia kuna bahasha hapa ya kuongeza mafuta huko njiani mpaka ifike Mariakani mbele za mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ndugu zangu, yeye akasema hata sina wakati, mimi narudi tayari na shughuli zingine. Akapanda pikipiki huyo akaenda. Nikabaki na pastor. Niliporudi kwa pastor nikamwambia pastor, sasa kama mzigo nimeupata, wacha tayari mimi nirudi tayari. Amen. Kwa sababu lengo rohoni nilikuwa nasema huyu ndugu anaweza akaenda huko akageuka akasema ilikuwa ni sijasikia ama hatujapatana na ndugu. Lakini pastor akanambia, pastor, lala, mrauke saa 9 asubuhi mwende, gari ni yako, haikuna mahali inaenda. Amen. Ndio nikalala ndugu zangu, fika na hata kwani nimelala wapi? Nilikuwa nawaza tu jinsi ya kuondoka. Amen. Ndio ikafika masaa tukaamshana, kaanza safari mpaka Malaba, Malaba mpaka Nairobi, Nairobi mpaka Mariakani hapa. Haleluya. Kwa hivyo nikakumbuka la mtumishi wa Mungu. Kweli mtumishi wa Mungu akinena neno, hilo neno halianguki bure mpaka lije litimie. Mimi nikashukuru Mungu na bado namshukuru Mungu, na nimeshukuru kupata nafasi hii kwa sababu pengine wewe unaniona na kagari naenda huku na huku. Hiyo gari ilikuwa ya Uganda, lakini ikawa inanitatiza kwenda. Baada ya miezi mitatu niende Uganda, nikarenew nirudi, ikabidi nikarudi huko nikaiuza, nikanunua ya Kenya. Kwa hivyo saa ingine unaniona na kagari ka Kenya, si kapya sana, lakini nami watu wakipaki magari yao, nami naenda kupaki kangu hapo kando. Haleluya! Kwa hivyo ndugu zangu, huo ndio ushuhuda wangu. Nilikuwa nataka niuweke wazi, sije mkaona na kagari mkasema huyu pastor ametoa wapi hii gari. Mimi sikwenda kuchukua loan kuchukua gari, wala sikuuza shamba, wala sikufanya lolote. Ni huyu Mungu wa mwanzilishi aliyetoa nafasi hiyo. Nami ushuhuda ni mwingi, lakini ni huo nilio nao, na Mungu wa mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake awabariki sana. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ndugu zangu, niko mbele zenu kumshukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa alichonitendea. Nilikuwa na ugonjwa mbaya sana wa kifafa. Mimi niliingia imani hii nikiwa na huo ugonjwa. Nilikuwa nikianguka pale nyumbani afadhali, maana mama mdogo alikuwa anajua kwamba nikianguka anakuja kunikojolea niweze kuamuka. Nikiwa shuleni, ugonjwa ule ukiniangusha darasani ni aibu, manake nitafitika. Hata kama wale watu ambao wako kwetu wanajua ule ugonjwa, lakini ni mwanamke nani atakayesimama darasani anikojolee niamuke? Hivyo basi nitafitika, nikauke kama vile mnavyojua ugonjwa wa kifafa unakauka ni kama umekufa. Mwisho nikikojoa ama nikitoa damu za pua, mimi basi nimerudi kawaida. Niambieni, ukifanya hali hiyo darasani kuna kusoma kweli ndugu zangu? Lakini mama yangu alishuhudiwa pale nyumbani kwamba mtoto huyu nipatieni nimpeleke kanisani. Nilipelekwa kanisani pale Kinagoni, nikakutana na mhubiri anaitwa Pastor Joshua Katana. Niliombewa kutoka siku hiyo ni kama miaka 30. Ugonjwa huo sijarudiwa mpaka leo. Ni hayo ndugu zangu, na Mungu awabariki sana. Asante.
Nashukuru kwa nafasi hii, ni heshima kuu kupata hata nafasi na mtu kama mimi kushuhudia mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sina hata hiyo nguvu ya kusimama kwa hiyo furaha nyingi ambayo niko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni miaka 7 nyumani ambayo imepita. Nilikuwa na ugonjwa wa kansa ya utumbo. Mimi ni muuguzi pale St. Luke's Kaloleni Giriama. Na sikujua kwamba itafikia wakati hata mimi nami ninge Makadara, yani nipasuliwe hivi hivi, yani narushwa rushwa, natolewa nguo hivi hivi. Nilikuwa najiona basi mimi ni mtu special, hata siwezi nikagonjeka. Lakini kumbe Mungu alikuwa na sababu nipate ugonjwa huo ili leo nisimame mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Mungu alikuwa na sababu kwa sababu hakuniacha nikafa nikiwa nina dhambi. Aliniponya ili ya kwamba nitubu, angalau nikienda huko mbinguni nami niwe nimetakasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikanunua half cake kule nyumbani nikala, kumbe kilikuwa chanzo cha ugonjwa wa utumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikaanza hali ya kuwa siwezi nikatoa hewa, siwezi nikapata choo, nagaagaa tu, yani ilichukua tu madakika. Nikawa mimi tayari hapo nilipo ninaimba kila pambio, ninagaagaa, ninatapika, yani nilitapika chakula mpaka nikawa natapika maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikachukuliwa na ambulance nikapelekwa hospitali, nikapitishwa, nikaenda Coast General. Nilifanyiwa mascanning yote lakini ugonjwa haukupatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nilipita huku na huku, hizo x-ray zafika hata 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugonjwa haupatikani ndugu zanguni. Nikawa ni mimi nakwenda Coast General na kurudi, ambulance basi kila wakati iko kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe sana. After 3 months, yani baada ya miezi 3 nilikuwa nimeisha kabisa. Nilikuwa na marasta yangu yamefika huku. Wakati huo nasema mimi huu urembo huu siwezi nikauacha. Lakini wakati huo nikajikuta huo urembo ulikuwa hauna faida kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake nilikuwa sina uzima pamoja na hayo manywele yangu, pamoja na hizo earrings zangu. Nilikuwa nina kikapu cha ushanga, vipuli, yani kila aina ya mapambo mimi nilikuwa nayo. Ulikuwa ukiniona utafikiria sijui ni shetani ama ni binadamu. Lakini nilikuwa nang'ang'ana nasema labda nikivaa hiki kitanitoa vizuri zaidi. Lakini wakati wa ugonjwa nilikuwa nafikiria basi haya yote si hata ninyolewe haya marasta, lakini nipate huo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika wakati nikapasuliwa Coast General kwa sababu daktari aligundua kwamba katikati ya ule utumbo kulikuwa kumemea nyama. Nyama ilimea ghafla ndugu zangu, mimi sikujua ninakanyaga, kumbe kuna nyama inamea kwa utumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nyama kumbe imekuwa hata imeziba, yani choo hakiwezi, yale mavi yameaccumulate hapo, utumbo unaoza. Mimi nikinywa maji naona nimekunywa maji, kumbe bado inazidi kuozesha ule utumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utumbo ulikuwa umeoza mpaka umetoboka, ni tundu kila mahali. Mimi singeweza kusimama hapa, ni kwa sababu ya Mungu huyu wa mama mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika wakati daktari akaamua kunipeleka theater, nikafanyiwa upasuaji. Kama ungeniona hapo ungefikiria hii ni kitu ya kuweka mochari, lakini nashangaa leo mimi nami niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kilo 20 na yani niko hapo kwa hiyo kitanda nimeoza kabisa ndugu zangu. Nikipelekwa scanning ni usaha, yani kila mahali katika tumbo hakuna kizuri, kila organ imeoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Upasuaji haukufua dafu, manake after 2 months tena ile nyama ikamea tena, nikarudishwa tena Makadara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafanywa upasuaji lakini daktari hakuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambiwa tu operation haikufaulu, kwa hivyo nilikuwa nimewekwa tu kwa kitanda na ngoja siku zangu nipelekwe mochari na nizikwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakumbuka kuna miracle, kuna mtu wa Mungu, usinipate maombi angalau. Nikamwambia mume wangu apigie simu mhubiri wa miracle. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nashukuru kwa sababu niliwekewa simu kwa sikio, huku nimejaa mipira kwa pua, mipira huku na mipira ma drainage, yani kila mahali mimi, yani nimeoza, hakuna pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nageuzwa tu nikuregeshwa huku, mimi nilikuwa nimeisha kabisa. Nikaongea na mhubiri kwa simu, akaniombea kwa simu, alafu akaniambia jipe moyo, utatoka hapo na ukifika huko Kaloleni uende kanisani Jumapili, kuna kanisa Miracle hapo Walea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo ilikuwa kanisa inaanzishwa hapo Walea Miracle. Bwana Yesu asifiwe sana.
Alivyoniombea nashukuru Mungu nikawezeshwa nikashuka kwa kitanda, lakini tumbo limefika huku, inaitwa ule mwamimba, yani Kigiriama tunasema ni mwamimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumbo lilikuwa limefura, manake utumbo umelala haufanyi kazi, na nilitoka theater na siku 3 utumbo haujafanya kazi, yani mimi niko hapo tu, yani napumua tu kimungu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienda nyumbani nikaletwa hapa siku ya Jumatano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka na wifi yangu Salome hapa, nililazwa katika nyumba hii, kulikuwa na hostel upande huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambiwa kesho ni siku ya mahubiri ya mafundisho, kwa hivyo wacha ulala hapa, kesho utaona mtu wa Mungu atakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaingizwa, nakumbuka niliketishwa kiti huko nyuma huko, watu wakisimama kusifu, mimi nataka kusifu lakini siwezi kusimama, tumbo ni kubwa, hata ni kama na ile zile stitches, kumbuka hazikuwa zimetolewa, manake zingetolewa utumbo ungeanguka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nilitoka Coast General na stitches zangu, wakati huo stitches zilikuwa ni utolewe baada ya siku za kuhesabu hizo stitches, yani zinatolewa after a few days. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa madaktari hawakuweza kutoa stitches kwa sababu hakukuwa na healing process yoyote katika mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni kutolewa stitches na utumbo uanguke. Kwa hivyo mimi nilitoka huko na stitches zangu mpaka hapa, nikaketishwa pale. Baadaye nikaona mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile nilivyokuwa nasikia roho, nilikuwa nasema mimi nataka huyo mkubwa mwenyewe huyo, manake ugonjwa wangu ni mzito sana. Lakini kumbe roho anafanya kazi kwa kila mhubiri yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaletewa mhubiri pale. Wakati huo ilikuwa ni mtu wa Mungu mchungaji Msaidi, lakini nikaletewa mtu wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyoni mwangu nilikuwa nimedharau, nasema naletewa msijui mhubiri gani yule, ana uwezo kweli wa kuniombea mimi hata nipoe? Jameni ndugu zangu, ni dharau ni mbaya sana. Lakini roho nyingine kaniambia mpokee huyu, manake roho iliyo katika yule, roho hiyo hiyo moja ndio iko katika huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikia kama mtu anaongea na nikasikiza, nikapokea na nikakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hata hakuniongelesha maneno mengi mtu wa Mungu huyu, ndugu zanguni, aliongea tu na mimi maneno kidogo. Kisha akaniambia weka mikono pamoja. Nilitarajia ataweka mikono kichwani mwangu, lakini pia hakuweka mkono. Aliomba kwa Mungu wake, na nashangaa manake baada ya hapo nirudi nyumbani na mwamimba wangu, nikalala siku ya kwanza, siku ya pili. La kushangaza sana, mtu kumbe ukigonjeka sana huwa hulali ndugu zanguni, huwa unaangalia tu, hujui ni usiku, hujui ni mchana. Mimi nilikuwa nimekuwa prompt, bwanangu ananipatia maziwa na kijiko kimoja cha maziwa ndo mimi nimeshiba tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko huko bedroom, mamangu yuko huko na wajukuu wake, ni asubuhi anauliza mkwewe vidze ye mwanzi wenu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vipi wewe mwenzako ameamka vipi? Ni kama ataambiwa huku basi mama vimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni la kushangaza ni kwamba hiyo siku ya tatu kuna watu walishuka kutoka huko mbinguni, mimi sijui walitoboa mabati kivipi, wakashuka, mmoja on my right hand side na mwingine kwa left hand side. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu weupe wamevaa mavazi kama ya theater ile, kama wale watu wa Makadara. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafungua tumbo langu nikiwaona hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na vyuma wanagongana, wanasema sijui ugonjwa uko wapi, wanaongea Kizungu, lakini mimi nami sikusoma sana, lakini nilikuwa naelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko juu kumbe kuna wazungu wenye wamesoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakaulizana mpaka mwisho, mmoja wa wale wa malaika, niliona ni malaika hao, manake si watu wa kawaida. Mmoja akasema, ugonjwa basi ndio huu. Kumbuka tumbo wakati huo limefika huku, hata ninalala hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafungua tumbo, mwingine alivyosema ugonjwa ndio huu, yule mwingine naye akaunga mkono yule mwingine akasema, ni kweli ugonjwa ndio huu. Nikasikia vyuma vinalia katika tumbo langu. Kumbe operation ile ambayo mtu wa Mungu aliniambia Dr. Jesus atakufanyia operation na hutarudi tena Makadara, ikafanywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliponipotea usaha, kumbe walisafisha, sijui antibiotics gani walikausha usaha, kumbe kuna madaktari husema kuna antibiotics huko mbinguni, kumbe kuna kazi yenyewe huko. Walivyonifanyia Wale malaika wakanipotea. Na siku ya pili nikaanza utumbo ukaanza kutembea, nikatoa hewa, bwanangu akaanza kuongeza maziwa kutoka kijiko kimoja mpaka nusu kikombe na uji, mpaka nikamwambia naenda chooni. Baada ya siku ya tatu bwanangu alikuwa ameanza kunisongea sima na kijiko huko huko bedroom, na mabenda yanachemshwa na mimi ninakula. Nikamwambia nasikia kwenda chooni, akaniambia acha nikuketishe. Nikamwambia niketishe, lakini nitaenda mwenyewe. Ndugu zangu, ni choo changu kiko kama hapa mpaka kule, lakini nilitoka polepole na nikatembea mpaka chooni, nikapata choo na nikarudi, na ikawa uzima mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile nyuzi, zile stitches, zile nyuzi zile, bwanangu alinitoa kwa nyumba zile nyuzi, manake yeye pia ni mhudumu. Akanitoa humo nyumbani hizo stitches tukazitupa. Makadara sijarudi for review mpaka sasa nikazaa mtoto mwingine msichana yuko hapo nyumbani. Nashukuru Mungu sana kwa hilo. Nikaamini kwamba huyu mtu wa Mungu Emmanuel K ya mzungu, kumbe alikuwa atakuja atasimama atusaidie sisi. Ndugu zanguni, hatuna tashwishi, huyu amekubalika, ni mtu wa Mungu sana. Nashukuru sana ndugu zanguni, sina mengi, hayo machache. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimesumbuka sana nikiwa hapa. Yule mwongofu wa zamani aliyekuwa kule Bibiliani miaka 38 na alikuwa haoni uponyaji. Bwana asifiwe sana. Lakini langu mimi si ugonjwa. Mimi niliokoka hapa lakini nikashindwa kuendelea moyoni. Si kwamba kanisani nilikuwa sionekani. Kanisani naja, lakini neno kuinua likawa linanishinda sana. Bwana asifiwe sana. Kuinua ndiyo nasikia missionary yuko, hata nikamuona. Lakini sasa jinsi tunavyoendelea na mafunzo na nasikia, lakini pale moyoni nashindwa kusema kweli ndiye. Nina maswali ambayo yalinichukua muda mrefu. Sijafikisha miaka 38, nimekuambia yule wa Bibiliani. Sasa ni mmoja wao kwa sababu nilichelewa mambo mengi sana. Kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kimefichika hapo nyuma, laana. Na laana hii kwangu mimi natoka hapa Chonyi. Nafikiri mumesikia mkishuhudiwa habari za Wachonyi, mimi ni mmoja wao. Basi kule nyumbani, kule kuinua tu peke yake, kuinua kukanikosa kupokea kwamba limesemwa hivi, mpaka nikifika nyuma nitoe maswali tena, nilibadilishe. Linawezekana kweli? Basi jambo hili kwa sababu ilikuwa ni laana kutoka kwa wazazi, sikujua, nimekaa hapa lakini neno hilo likawa bado linanichanganya. Baadaye nikaja nikasikia ushuhuda kwamba ukiwa ulikuwa unaishi hivi, hupokei wazazi, mtu wa kutoa makosa wazazi, ni mtu tu wa kutaka mambo yako yawe yako, basi huwezi kupata mafundisho haya. Baadaye nikamfuata mhubiri, nikaweza kumsikiliza, nikashirikisha yale ambayo mama nilikuwa nikimtolea makosa. Ikawa ni laana. Kumbe laana inanifuata, niko hapa, lakini haya yote ambayo yanaendelea siwezi kuyapata kwa sababu nilikuwa na dhambi ya laana. Nikashirikisha kutoka hapo, manake kule kwetu mimi ninaitwa jina la ule ukoo. Sasa pale nyumbani naulizwa mambo mengi sana.
Nikasikia Pastor Rimba anashuhudia jambo hili, kwangu likanigusa kutoka siku hiyo. Nikasema kumbe hii ndio sababu siwezi kupokea maneno ya mtumishi wa Mungu ama mahubiri haya, ndiyo nachelewa kuendelea. Basi nikashukuru nilipomshirikisha mhubiri, akaweza kunifahamisha kwamba jambo hili si sawa. Basi mhubiri akaniongoza, akaniambia ukitaka kufaulu chanzo leo usikie. Sasa lile jina langu sasa likawa ndilo ambalo linanifanya nina kiburi. Ilikuja ikanimeza kiburi, maana sitaki kusikia mtu mwingine mpaka nitoe makosa, nitoe hapa, nitoe hapa, nikawa ninachelewa. Jambo hili likanisumbua sana, lakini ni mwaka jana, nitasema ni huyu mwaka jana ndipo nikaongozwa katika jambo hili, maneno hili, na nikaona moyoni nimepata amani. Basi mhubiri akaniambia, wewe ni huna roho ya wanafunzi kwa sababu ya ile laana ambayo imekutawala miaka yote. Basi nilipotoka hapo nikaweza kuongozwa, na kutoka siku hiyo mpaka sasa nimesikia amani ya kusikiza, na tangu siku hiyo sijakosa kuwa, nilikuwa naona Jumatano kufika naona na shughuli zangu, lakini sasa nimewezeshwa kila Jumatano, hata kama nitakosa labda moja, lakini ninakuja kila wakati nikisikiza, na roho niliyokuwa naomba sana ni roho ya kuwa mwanafunzi. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki sana.
Haya, haya, haya. Asante sana. Tunashukuru kwa kipindi hicho. Ushuhuda huu ulikuwa umeficha maneno mengi sana. Hiyo roho hiyo ya unaletewa mhubiri na wewe mwenyewe kule moyoni umepanga aletwe fulani,
When in your head you plan for somebody else, then you have to be enabled to receive that person.
basi ni ufanye kujaliwa kule kumpokea huyo mtu, maana ni kama umekosewa.
It is like you've been offended.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini akasikia kuna mtu anamwambia pokee huyo, maana maneno alionayo yule ndio yaliletwa hapa kwako.
But he felt that somebody telling him, receive that one. For the words that man has, they are the ones which have been brought to you.
Akafaulu kwa hilo.
And he succeeded in that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu sana.
I'm so grateful to God.
Wakati huu nasema tusimcheleweshe mhubiri.
This time, I'm saying, we should not delay the preacher.
Yeye akisimama anakumbusha
Once he stands up, he'll tell us certain words, so many other things of all time.
maneno mengi sana ya zamani. Watu wanateseka na hakuna kitu kingine, ni yale yale.
People are being persecuted, and there's nothing else but the very same things.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
Therefore, let's bow down our heads. I'll give him a chance in a good time.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana umewaleta Bwana ukiwa na kusudi wapate mema yaliyofichwa ndani yao, ili Mungu wa mwanzilishi ukawaweke huru Bwana. Baba, ninakushukuru kwa kile uliyemleta. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa wote uliowaleta Bwana, ukawaleta kwa sababu una kusudi nao. Hivi sasa tayari Bwana wametayarisha mioyo yao. Bwana, ukawe pamoja nao, ukatulinde Bwana, ukatuongoze, ukatupe utulivu na usikizi ulio mwema, na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu Pastor Rimba, unene nasi, tuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake atakalo kuhimiza kunena.
Welcome, Pastor Rimba. You talk to us. Tell us everything. The God of the founder inside his servant, which will urge you to speak out. God.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Karibu sana.
Welcome very much.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Mshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
I'm grateful to the God of the founder mother
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu,
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu,
kwa vile amekulinda, amenilinda
because he has secured you, he has secured me
ni mwezi mzima.
for the whole month.
Tumeokolewa na kila kizuizi,
We have been saved from all hindrances.
tumekuwa na safari za hapa na pale
We have been traveling here and there together with our children in schools, but we have been protected.
na watoto wetu mashuleni, lakini tumelindwa mpaka tumeletwa pamoja
Until now, we have been assembled together
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Yeye ana furaha nyingi sana
He has a lot of joy
kutuona tumekaa namna hii,
seeing us the way we are seated.
na pale alipo anatuona.
And where he is now, he's seeing us.
Amen.
Amen.
Na kwa furaha nyingi aliyo nayo
And because of that joy he has,
amewasalimia katika jina kuu la Bwana Yesu.
he has passed you greetings in the name of Jesus.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Je, umepokea salamu hizo?
Have you received those greetings? Amen.
Karibuni sana.
Most welcome.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeletwa mbele zake mtumishi wa Mungu.
We have been brought before the servant of God.
Hamkuletwa mbele zangu mimi, mmeletwa mbele zake.
You are not brought before me, but brought before the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikisimama hapa ndugu yenu,
When I stand before you, I am your brother.
lolote nipewalo kutamka
Anything that I'm given to utter to you is coming from him.
latoka kwake yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu kwa mama mwanzilishi kwa vile amtiavyo nguvu.
So I really thank God of the founder mother for the way he's strengthening me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo karibu,
So you're most welcome.
tumeletwa tukumbushane,
We have been brought here to remind one another
maana yeye ana mengi
because he has a lot to say to us, which he has taught us and continues to teach us
ambayo ametufundisha na anatufundisha ya kutuokoa sisi, ya kutufaa sisi.
to bring us salvation of benefit to us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeyote unayemsikiliza yeye, popote usimamapo, ukosi neno la kumwambia mwingine,
And whosoever listens to him, wherever you may stand, you don't miss a word to speak to another person.
ukosi neno la kumwambia mwingine.
You don't miss a word to speak to another person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio juzi akasema ushuhuda urudi.
That's why recently he said, let us begin testifying.
Na mzee wetu alitoa maoni hayo, mbona tumesahau ushuhuda?
It is our elder who gave that opinion. Why have we forgotten testifying?
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema na ni kweli jamani,
And they said, this is very true.
ushuhuda tumeuacha na urudi.
We have forsaken testifying. Let it come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unasikia ushuhuda unahuisha roho zetu,
That's why you are hearing those testimonies, which are reviving our souls,
unaregesha mioyo yetu kuona Mungu kweli ni mkuu wa kuokoa.
which are returning our souls to see that God truly is might and can save.
Maana leo wasiwasi umeingia kwa kanisa, wasiwasi mwingi huko.
Because today there are a lot of worries that has entered the church.
Amen.
Amen.
Wasiwasi umeingia humu mwingi, wasiwasi
A lot of worries that has come in here. A lot of worries.
kuona Mungu yuko wapi.
Seeing where is God.
Maana maneno haya tumeyaacha, hatuyasikii.
Because these things, we have forsaken them. We are no longer hearing them.
Haya utumbo ulioza.
Now the intestines were rotten.
Amen.
Amen.
Madaktari wameshindwa, lakini Dr.
The doctors were unable, but then Dr.
Jesus.
Jesus.
Amen.
Amen.
Utumbo ulioza,
The intestine was rotten.
wameshindwa, lakini Dr.
They were unable.
Jesus.
But Dr. Jesus,
Leo mama tena akatunga mimba akazaa, kinyume na akili za mwanadamu.
today our mother conceived and gave birth a child. Then it's beyond the understanding of man.
Utumbo uliooza tena uje utunge mimba hata uzae mtoto.
The rotten intestines, and again she conceives and then she gives birth to a child.
Amen.
Amen.
Utumbo uliooza tena uje utunge mimba hata uzae, hilo lako ni nini?
The intestine was rotten, and then you conceive until you give birth. Then what is yours?
Na hiyo shida yako ni nini?
Now what is your problem?
Amen.
Amen.
Hata umejaa wasiwasi.
Until you are filled with worries.
Na tuna Mungu mkuu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu, daktari wa utumbo.
And we have the great God of the founder mother inside his servant Emmanuel K. Mzungu, the doctor of intestine.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
God to us is a saving God.
Anasema hivyo hapa.
That's what he says here.
Na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
And all the ways of taking a human being from death are with him.
Maana shetani kazi yake anapoleta kichwa kuuma au kidole kimefura, anachokuonyesha ni kifo, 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 kifo.
Because the work of the devil, when he brings you a headache, or maybe the finger is swollen, he begins to show you this is death and death and death.
Usijue ya kwamba hata kile kifo nacho
Not knowing that even that death, Jesus overcame it, and he came out of the grave, and today he is alive.
Bwana Yesu alikishinda, akatoka kaburini, leo yuko hai. Sasa kifo ni nini?
So what is death?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazaro amezikwa ni siku 4, hata ananuka.
Lazarus was buried for days. In fact, he was thinking, but told him, come out.
Kamwambia toka, akatoka kaburini.
And he came out of the grave.
Na huyo ndiye Mungu tunayemwabudu, Mungu wa kuokoa.
And this is the God we are worshiping. He's a saving God.
Amen.
Amen.
Haleluya. Leo dunia imejaa wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi.
Hallelujah. So today the world is filled with worries and worries because the devil is showing you death and death and death.
Maana shetani anakuonyesha kufa, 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 asijue ya kwamba hata hicho kifo Bwana Yesu alikishinda, akamnyang'anya huko kuzimu funguo za ufalme.
Not knowing that even that death, Jesus overcame it. And he took from death the keys of kingdom.
Na ndiye huyu Mungu tunayemwabudu amani.
And that is the God we are worshiping.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Mungu wetu.
It says that God to us is a saving God, and all ways of taking a human being from death are with him.
Amen.
Amen.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Mungu wetu.
God to us is a saving God. And the ways of taking out a human being from death are with him, that is Jehovah God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tutapasoma tu.
We shall read it.
Umepapata? Soma.
68
Ni 68. Nimeenda opposite.
22. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana bure.
He that is our God is the God of salvation, and unto God the Lord belong the issues from death.
Mungu kwetu sisi
God to us is the God of salvation,
ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini
and all the ways of taking out a human being from death are with him, Jehovah God.
zina yeye Jehova Mungu. Zina yeye Jehova Mungu, Mungu wa mama mwanzilishi.
Are with him, Jehovah God, the God of the founder mother.
Utumbo uliooza,
The intestine was rotten.
madaktari wameshindwa.
The doctors were unable.
Akili ya Mungu haina mipaka, lakini ya mwanadamu ina mipaka.
Then the understanding of God is infinite. But the understanding of man has an end.
Hili haliwezekani, lakini akili ya Mungu haina mipaka.
This one is not possible. But the understanding of God is infinite.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo lazima ukitembea ujue uko mbele za Mungu mkuu
So you must, when you're walking, you should know that you are before a great and mighty God who is the God of salvation.
ambaye ni Mungu wa kuokoa. Ujivunie kule moyoni.
You should be proud in your heart.
Amen.
Amen.
Ujivunie kule moyoni kwamba una Mungu wa kuokoa.
You should be very proud in your heart that we have the God of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ili ufikie kuona hayo mema yote,
So for you to be able to come to all those good things, you must be enabled to be a disciple.
ujaliwe kuwa mwanafunzi sasa. Mwanafunzi wa kupokea.
A disciple who is receiving.
Maana angalia, shetani alikuwa anataka kumnyang'anya yule dada kupona.
Because look at the devil wanted to deny that sister salvation and healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema naenda huko, nataka yule mkubwa mwenyewe, yule mkubwa kabisa.
He's saying, I'm going there, but I want the seniorest pastor.
Amen.
Amen.
Pepo hazitoki kwa sababu ya mkubwa,
So the demons will not be cast out because of the senior pastor.
zatoka maana wewe ni mwanafunzi wa kupokea.
They are cast out because you are a disciple who is receiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapojaliwa kupokea kule moyoni, utatoka pepo nyingi.
So when you are unable to receive in your heart, so many demons will be cast out of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu akamjalia kupinga shetani huyo.
So God enabled her to oppose the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho wa Mungu anafanya kazi na mtu yoyote yule,
So the Spirit of God is working with anybody,
na mhubiri yoyote yule.
to any preacher.
Ndio waweza kuona una bidii kanisani, una bidii kunena mengi, kuzungumza mengi, lakini wafanya kulazimika, lakini kule moyoni waenda mahali kupeleka sadaka zako za shida zako, lakini huna imani na pale mahali.
And that's why you may see you are very diligent. In church, you are very diligent. You are speaking so many things. You are confessing so many things. But you are just being forced, but right in your heart, going to a place and taking your alms there, you are going there to take your alms to that place, but then you have no faith with that place.
Ni vile tu ni kwa sababu mhubiri ameletwa hapo kanisani kwenu,
It is just because a preacher has been sent to your church.
lakini huoni kwamba huyu anaweza kuwa na neno la kuniokoa mimi.
But knowing that this one may have a word to bring me to salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Akajaliwa kule moyoni kuwa mwanafunzi wa kupokea,
She was enabled in her heart to be a disciple who was receiving.
na uwezo na mamlaka wa kupona ulipewa wanafunzi.
And the ability and power of getting healed was given to all disciples.
Haleluya!
Hallelujah.
Alipojaliwa kuwa mwanafunzi kupokea, uwezo ukaja, utumbo ukapona, hata mimba ikatungwa, kizazi kikaja.
So when she was enabled to be a disciple, by receiving, the power came and the intestine was healed. And then she conceived and the death came.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa unaweza kupima hapo moyoni, mimi nina shida ile na ile na ile na ile.
So you may examine in right in your heart, I have that problem and that problem and that problem.
Je, ni mwanafunzi wa kupokea?
Am I a disciple who is receiving?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Waenda kupatanisha mambo yako na mahali umepahukumu tayari,
You are going maybe to consolidate your things, and you have a place that you have already judged.
umepahukumu tayari.
You have already judged that place.
Kuzungumza anavyozungumza umehukumu,
By his talking, you have already judged him.
kusimama anavyosimama umehukumu, lakini kwa sababu ya shida imekukaza
The way he stands up, you have already judged him. But because of a problem that is with you,
sasa hu mwanafunzi wa kupokea.
then you are not a disciple who is receiving.
Mama mmoja katika Biblia akajaliwa kupokea akina Petro na akina Paulo, ana pepo nyingi.
One mother inside the Bible, she was enabled to receive Peter and Paul. She had so many demons possessed.
Amen.
Amen.
Lakini akajaliwa kupokea, akajaliwa kutambua, akawa mwanafunzi wa kutambua.
But then she was enabled to receive. She was enabled to recognize. She was a disciple who was recognizing.
Hawa ni watu wa Mungu, hawa wanahubiri habari njema, hawa wasikilizeni.
These are people of God. They are preaching the good news. Listen to them.
Hawa ni watu wa Mungu, hawa wanahubiri habari njema, wasikilizeni.
Even if they are people of God, they are preaching the good news. Listen to them.
Kule kuwa yeye hajaokoka hakumfanyi kwamba aone huyu si mtu wa Mungu,
So that she is not yet saved doesn't make her to see this is not a man of God.
hakumfanyi akose imani na mhubiri.
Doesn't make her to lose faith with the preacher.
Anajua mimi ndimi sijapona, lakini asemayo huyu Paulo, asemayo huyu Petro ni ya Mungu, mimi ndimi sijapata, wasikilizeni.
She knows that it's me who is not yet saved. But whatever Paul is saying and whatever Peter is saying are from God. It's only me who's not yet God. But then listen to these people.
Basi ikiwa yeye alikuwa anawaambia watu wasikilize,
Then if she was telling people to listen to them, then she was the first one.
yeye mwenyewe alikuwa wa kwanza. Amen.
Amen.
Uwezo ukaja wa kupona, pepo zikatoka.
So the power came of getting healed. The demons were cast out.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka 9 mstari wa kwanza.
Let us read from the book of Luke chapter 9 verse 1.
Mwanafunzi, uwezo wa baraka unakuja kwa mwanafunzi.
Disciples. The power of blessings comes to disciples.
Mahali umepadharau, umepanena kila mnyonge, lakini kwa sababu umekazwa na shida
At a place you have despised, you have spoken every ill thing, but because now the problem is you with seriously, and you have no another place to go, now you are going to that place.
na huna kimbilio, ndio waenda hapo mpaka utengeneze hili kwanza hili.
You have first to amend this thing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka hili ulitengeneze hili, mpaka hili ulitengeneze hili, mpaka deni hili uliondoe hili, maana wewe si mwanafunzi.
You have to amend this first. You have to amend this first until you remove this debt, because you're not a disciple.
Tusomee.
Read for us.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Then he called his 12 disciples together and gave them power and authority over all devils and to cure diseases.
Akawaita tenashara.
He called the 12 disciples.
Tenashara mmoja wao ni wewe na mimi.
You are one of the 12 disciples.
Mbona usipate uwezo wa kupata baraka zile unazotafuta?
Then why don't you get the power of getting the blessings you're looking for?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona usipate uwezo wa kupata amani nyumbani mwako?
Why don't you get the power of getting the peace inside your house?
Kila saa ni vita, ni vita, maana wewe hujakubali kuwa mwanafunzi.
Every time you are fighting, you are fighting because you have not yet agreed to be a disciple.
Amen.
Amen.
Mwanafunzi, kinasema chuo, enyi wake tiini waume zenu.
A disciple, the Bible is saying, oh wives, you obey your husbands.
Ujifunze kuwa mwanafunzi wa hilo.
You have to be a disciple in that.
Ana mambo gani manyonge?
Whatever weak things he has, whatever no success he has,
Ana kutofaulu gani? Lakini ujaliwe kutambua huyu ni mume.
but you are unable to recognize that he is my husband.
Mume hafyolewi, hafyolewi.
You don't have to ridicule your husband because he's the head of the house.
Maana ni kichwa cha nyumba. Hata amekuja mikono mitupu, lakini ujifunze kutii.
Even if he has come home empty-handed, but then you learn to obey him.
Uwezo utakuja.
The power will come.
Amen.
Amen.
Hata hana kazi ya kukulisha, uwezo utakuja, atapata kazi.
Even if he's not employed to feed you, the power will come. He will be employed because there is a disciple here.
Maana hapa kuna mwanafunzi hapa. Haleluya. Kuna mwanafunzi hapa hastahili kulala njaa, anastahili kupewa tiki.
Hallelujah. There is a disciple here who deserves not to sleep without eating. He deserves to be ticked because he's a disciple.
Maana ni mwanafunzi, anafanya yale mwalimu anayotaka.
He does exactly what the teacher wants.
Kwa nini apewe rongi?
Then why should he be wrong?
Hata alale njaa.
Even if he sleeps without food.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo ulipewa wanafunzi.
The power was given to disciples.
Ndio shetani akataka huyu mama asiwe mwanafunzi.
That's why the devil wanted this mother not to be a disciple.
Amefika kule moyoni, lakini pepo anamwambia hapana, ni nani yule ajaye yule?
She had come in her heart, but the devil is telling her, no, who is that one coming to you?
Nawe uliambiwa kuna mkubwa.
And you are told there is a senior pastor here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini akajaliwa kupinga shetani.
But then she was enabled to oppose the devil.
Haya, wewe ni mgeni tena umejua tayari mkubwa na mdogo.
Now you're a stranger, and already you have known the senior pastor and the junior pastors.
Roho mbaya hii.
Oh, this is a very evil spirit.
Mgeni lakini amejua kuna mkubwa
The stranger, but he has known there is a senior pastor and there is a junior pastor.
na kuna mdogo, akaikataa roho hiyo.
Then she rejected that spirit.
Haleluya. Mimi nitakalo ni kuokoka.
Hallelujah. What I want is to receive salvation.
Haya, wanaambia kuna mkubwa na kuna mdogo.
Now you are telling me there is a senior pastor and the junior pastors.
Si Mungu anafanya kazi na mtu yoyote yule.
God is working with any person.
Akapinga shetani.
He opposed the devil.
Amen.
Amen.
Pepo ya walimu akaikataa.
The demon of teaching, she rejected them.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajaliwa kuwa mwanafunzi wa kupokea.
She was enabled to be a disciple of receiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maombi ya mtumishi wake.
So by the prayers of his servants,
Haleluya.
hallelujah.
Haya, kama wewe huinui,
Then if you are not able to uplift,
wako wanatambua,
there are people who are recognizing because they got good thing through being led.
maana walipata mema kwa kuongozwa hapo. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Malaika wakatumwa,
So the angel was sent to her.
wana vyuma vile vimeshinda madaktari wote ulimwenguni,
They had those metal bars which have overcome all the doctors in the whole world, hitching one and eating each other.
vinagongana humo tumboni, gegele gegele. Amen.
Amen.
Wakakata utumbo wakaunganisha pale pagonjwa, pale palipooza pakatupwa nje.
They were operating the intestines and joining it. The rotten part was thrown away.
Amen.
Amen.
Haleluya. Pale palipoozwa malaika wakakata wakatupa, wakaunganisha mimba vuu.
Hallelujah. The place that was rotten, the angels cut that place and throw it away. And again they joined the intestine. And then the conceiving came to her.
Amen.
Amen.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
The God of found a mother. Inside his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa hayo yote yanapatikana kwa wanafunzi,
So, all that is available to disciples.
watu ambao wanajiona hawajafika bado,
People who do not see themselves to have attained.
wako tayari kujifunza.
They are very willing to learn.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona wewe uko Mkristo kweli, lakini hufikii mema, au uliona wema lakini leo huoni tena.
That's why when you say you are a Christian, but you're not coming to good things. Or maybe you saw the good thing, but today you're no longer seeing it again.
Wema uliuona, amani ukaiona, ukiangalia uliona amani na uliona wema.
You saw the good thing, you also saw the peace, but if you observe, you saw the peace and you saw the goodness of God, then you were disciple those days.
Ulikuwa mwanafunzi siku hizo, unaonyeka, unafundishika, unakemeka, unasahihishika, hata watamani mhubiri akwambie kosa lako.
You could be warned. You were teachable. You could be rebuked. You could be corrected. In fact, you are coveting the preacher to tell your errors.
Leo ukiona huoni ishara tena,
Today, when you see you're no longer seeing the signs, the signs are coming behind disciples.
ishara zafuatana na wanafunzi. Ulikuwa ukifanya kazi zako, unaona baraka zile na kufanikiwa pale, maana ulikuwa mwanafunzi wa kutolea Mungu zaka na sadaka kamili Mungu anavyokuagiza, huangalii utakula nini kurudi nyumbani.
Whatever work you are doing, you are seeing those blessings, you are seeing that success, because you are a disciple of offering to God tithe and alms Fully tithe. Whatever God commands you, you don't look what you're going to eat when you come back home.
Leo umerudi mpaka ujione uko salama kwanza.
But then today you have come back. You are no longer seeing yourself to be safe.
Ujione kwanza uko salama.
You have to see yourself to be safe first.
Hata nikirudi nyumbani sitapungukiwa pale na pale.
And then you come back home. You'll not have that deficiency and that deficiency.
Umeacha kuwa mwanafunzi.
Now you have stopped being a disciple.
Haleluya. Ndio utaona mamlaka ya kupata baraka yanapewa wanafunzi.
Hallelujah. That's why you'll see the power of getting the blessing are given only to disciple.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanafunzi atiye la Mungu.
Disciple who is obeying the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mstari tumekuwa naye hapa, alikuwa akisema mimi nawatoa pepo ninyi, maana mimi ni mwanafunzi.
That's why we had the missionary here. He used to say, I am casting out your demons because I am a disciple.
Mimi ni mwanafunzi.
I am a disciple.
Ndio maana mimi ninawatoa pepo.
That's why I am able to cast out your demons.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajioni amefika yeye.
He doesn't see himself to have attained.
Mtu aliyefika hajifunzi kwa mwingine,
A person who has attained does not learn from another person, cannot be warned, and does not ask for the way.
haonyeki, haulizi njia. Haleluya.
Hallelujah.
Hana maoni ya mwingine.
He does not take people's opinions.
Huwezi kumsahihisha jambo, maana yeye moyoni ameshafika.
You cannot correct him in anything because in his heart he's already attained.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini
But a disciple
mwanafunzi haachi kuuliza mwalimu swali, hili nimekosa kwa nini?
does not stop asking a question to the teacher. Why am I missing this?
Tena mwanafunzi haoni aibu ikiwa mwalimu amempatia rongi.
And again, the disciple is not ashamed that the teacher has corrected him.
Anafurahi, anajua mwalimu yuko atanifundisha.
You are very joyful. You know the teacher is there. He will teach me.
Amen.
Amen.
Anamwendea mwalimu,
So you go to the teacher.
umeniwekea rongi, nimekosa vipi?
You have corrected me here. Where have I made a mistake?
Anaambiwa ungefanya hivi na ungefanya hivi na plus hii hii ungeipata hii.
Then he told you would have done this, and you would have done this, and you plus this, and then you get the correct answer.
Oh, hachukii, maana ameonywa, maana amekemewa, anafurahi.
Okay. You are not offended because you have been warned, because you have been rebuked. You are rejoicing.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nipewe tiki nami nimekosa.
To be given a tick when I've made a mistake.
Ndio wewe ukiona, wewe ulikuwa ukiona amani nyumbani mwako, angalia siku zile ulikuwa mwanafunzi vipi?
That's why when you see, you used to see peace in your house. Observe on those days, how were you?
Ulikuwa uhesabu mabaya haraka haraka hivyo?
You are not counting the evil things so quickly.
Ulikuwa si mtu wa uchungu uchungu hivi?
You are not a person of bitterness always.
Ulikuwa mtu unavumilia hata kama ndugu amenena lisilo la kufaa,
You are a person who was persevering. Even if a brother spoken something ill, but then you are not putting that into concern.
hulitii maanani, unahesabu ni ndugu huyu, ni mwanadamu kama mimi.
You're just counting that he's a brother. He's a human being like me.
Amen.
Amen.
Hata unamwambia pole ndugu, pole dada,
In fact, you are saying, sorry, brother, sorry, sister.
na ukaona nyumba si.
And you see the house was quiet.
Leo umerudi hu mwanafunzi tena, umejaa kulaumu, umejaa kunung'unika, maana unayemwona ni mkosa ni huyu.
But then today you have come back. You are no longer a disciple. You are filled with blames. You are filled with murmuring. Because the one you are seeing is doing the mistake is this one.
Wewe wajiona huna kosa, lakini roho ya kuokoa mwanadamu saa yote haijioni inajua kitu.
You are seeing yourself to be very correct. But the spirit that serves the human being, at always don't see yourself to be knowing anything.
Saa yote haijioni inajua kitu.
At all times don't see yourself to be knowing anything.
Ndio Paulo akasema katika Wafilipi 3:12, mimi sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, bali nakaza mwendo nifikie
That's why Paul is saying in the book of Philippians, chapter 5, verse 12, I don't consider myself that I have already attained, but I'm pressing on so that I may reach,
yale ambayo Mungu amenikusudia.
to those things that God has called me for.
Roho ya kujidhani umefika,
So the spirit of attainment, you'll never ask for a way anymore.
hutauliza njia tena, hutashika maoni ya mwingine tena.
You'll never take somebody's opinion anymore.
Amen.
Amen.
Utajaa uchungu na kulaumu na kuona kukosewa, maana wewe umeshajua.
You'll be filled with bitterness and blame and seeing that people are making mistakes to you because you've already known.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine ndio wakosa.
Others are making the mistakes.
Lakini Paulo anasema mimi sijidhanii kwamba nimefika, na kaza mwendo nifike kwa yale Mungu amenikusudia.
But then Paul is saying, I don't consider myself to have attained, but I'm insisting that I may reach to those good things that God has called me for.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho kama hiyo ni roho ya wanafunzi.
So such a spirit is a spirit of discipleship.
Roho ya wanafunzi.
It is a spirit of discipleship.
Ndio namuona Paulo hata alifika mahali akanena makosa mbele za mkuu wa watu,
That's why you're seeing Paul. He came to a point and spoke ill against a senior person in the government, and he was a very big preacher.
na yeye ni mhubiri mkubwa yeye. Akamwambia mkubwa mmoja, wewe ukuta uliopakwa chokaa.
Then he told an official that you are a wall that is painted,
Maana mkubwa ametamka maneno yasiyo ya kufaa.
because that official had uttered words that were contrary, and he's a senior person,
Lakini mkubwa wa watu ni mtu na heshima zake,
he's a person of great honor.
akaona ametwangwa kofi kwa.
He saw that he had been slapped.
Amen.
Amen.
Lakini akakumbuka, napigwa kofi mimi, nimekosa kweli.
But then he remembered, I'm being slapped because I've made a mistake.
Hata kama kweli huyu amenena yasiyofaa, lakini ni mkubwa wa watu, haifai kunenwa hivyo.
Even if this man, he has spoken things which are ill, but he is an official. I don't deserve to speak that against him.
Amen.
Amen.
Akawaambia wandugu, nimsamehe, nimekosa, maana imeandikwa usimunene mkuu wa watu mabaya mbele za watu wake.
So he told the brother, forgive me, I have made a mistake. Because it is written, do not speak ill of any official. Do not speak ill of any official before his people.
Hata angekula ngumi na kupigwa zaidi, lakini kwa sababu amekuwa mwanafunzi, amenyenyekea, ameomba msamaha, akaambiwa bahati yako kwa kuomba msamaha.
He would have been fisted and maybe to be beaten more than that. But because he had become a disciple by humbling, he asked for forgiveness, and he was told, you are lucky by asking for forgiveness.
Amen.
Amen.
Akaokoka.
So he got salvation.
Haya, wewe umeokoka, hata umekosa, lakini wasema sitaki kuomba msamaha.
Now you are here in salvation. You have made a mistake, but then you are saying, I cannot ask for forgiveness.
Mimi nyenyekee mke wangu, mimi mtumuke nimwambie nisamehe.
I humble before my wife. A wife, I tell her, forgive me.
Ah, hilo sifanyi.
I cannot do that.
Ndio waona hapa nyumbani hakuna amani, hakuna amani.
That's why you are saying in your home there is no peace.
Maana hata ni jambo umekosea kabisa ndugu, la waziwazi kabisa, lakini kumwambia dada pole, unisamehe hapa nimekosea.
Because it is something that you have erred to your husband very openly, but then telling your wife, sorry, forgive me, I've made a mistake here.
Wewe wasema mimi ni mwanaume, mwanaume kushinda Paulo.
You're saying I'm a man. Are you a man more than Paul?
Wewe ni mwanaume kushinda Paulo.
Are you a man more than Paul?
Amen.
Amen.
Yeye ni mwanaume tena yuko rohoni, tena akawaambia wanaume wenzake mnisamehe nimekosa.
He was a man, and he was very spiritual, and he told his fellow men, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akaokoka.
So he got salvation.
Ndio ukitafuta amani atoka wapi?
That's when you're looking for peace, where is it coming from?
Hujakuwa mwanafunzi wa neno nisamehe.
You will be a disciple of this word, forgive me.
Angaa mkeo, angaa mumeo, umwambie nisamehe, umejaa uchungu.
At least to your wife, at least to your husband. You tell her, forgive me. You are filled with bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio amani haitakuja hapa,
That's why peace will never come here.
haitakuja hapa mpaka utakapokubali kuwa mwanafunzi.
Peace will never come here until you accept to be a disciple.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Wafilipi 12:13.
You read for us.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Not as though I had already attained, either were already perfect, but I follow after, if that I may apprehend that for which I am also apprehended of Christ Jesus. Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before. I press towards the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus.
Paulo huyo anasema mimi sijifikirii kuwa nimefika.
That is Paul. He's saying, I don't consider myself to have attained.
Na baraka za mtu husimama, amani ya mtu husimama unapofika kujiona umefika.
And the blessings of man may stop, and your peace may also stop when you have that spirit of attainment.
Mbona watu wananilaumu?
Then why are people blaming me?
Mbona sioni baraka zile?
Why am I no longer seeing those blessings?
Na mimi natolea Mungu vile, nabariki vile.
And I'm offering to God this way. I'm blessing this way.
Ah, wewe umefika.
No, you have attained.
Umefika wewe.
You have attained.
Haleluya.
Hallelujah.
Wajueje wafanya hayo yote, lakini baada ya hayo wamtenda Mungu dhambi?
Then how do you know you are doing all that? But then after that, you are committing evil to God.
Watoa vizuri kabisa, lakini ukienda nyumbani mwako umejaa uchungu kabisa na mmeo
Okay, you're offering very well. But when you go into your house, you are filled with the bitterness against your husband and against your wife.
na mkeo. Amen.
Amen.
Huku umetoka kanisani, umetoa zaka nzuri zenyewe za kuwa ni upate baraka, na sadaka nzuri yenyewe ya kuwa ni ubarikiwe.
Here you are coming from the church. You have given your very good tithe for you to be blessed and very good alms that you may be blessed.
Lakini ukifika nyumbani macho ni mekundu, umemtenda Mungu dhambi.
But when you reach your home, your eyes are so red. You are committing evil to God.
Na hapa wewe wakaa wasema, mbona mimi nafanya kazi zote na sioni mema?
And here you are sitting, you are saying, why is it that I'm doing all this work and I'm seeing blessing?
Na hapa wamtenda Mungu dhambi.
And you are doing evil to God here.
Lakini kama ungesema Mungu unisamehe, najua mimi sioni mema yale, ni mwenye dhambi, unisamehe.
But if you would say that God, forgive me, I know that I'm not seeing these good things. It's because I'm a sinner. You forgive me.
Haleluya, haleluya, unisamehe, maana wewe si dhalimu hata usahau kazi ya mtu.
Hallelujah. Hallelujah. You forgive me because you are not unjust until you forget somebody's works.
Haleluya, Haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Na hii dhambi ni ya Mkristo tena wa zamani.
And this sin concerns an old Christian.
Roho ya kujiona umefika
The spirit of attainment
inakufanya ule wanafunzi unaondoka,
makes you the discipleship to go away from you.
baraka zinasimama, amani inasimama.
And then blessing stops. Then peace stops.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa mpaka urudi chini, maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele na milele.
So, it is until you come down. Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and ever.
Uliona kupona, uliona kuokoka, yeye habadiliki.
You saw the healing. You saw salvation. And he does not change.
Mbona leo afanani amebadilika?
Then why does it look like he's changed?
Umeacha kuwa mwanafunzi.
You have forsaken to be a disciple.
Amen.
Amen.
Umesimama kuwa mwanafunzi, huonyeki tena, huulizi njia tena, huna kusamehe tena,
You have stopped being a disciple. You cannot be warned anymore. You are no longer asking for the way because you are not forgiving anymore.
huna kuachilia tena.
You are not pardoning anymore.
Wewe wataka Mungu akuachilie dhambi zako hata akupe mema.
So you want God to pardon you, your sins, until he gives you the good things.
Na hapa una ndugu au dada alikutamkia kombo, na hata ukimuona moyo unakuwaka wa.
And here there is a brother or a sister. He has uttered wrongly to you. And if you see him, already your heart is exclaiming.
Na hapa una mume hata umemzira humsalimii tena, na mko nyumba moja, hata mwapishana, wewe waenda jikoni, yeye anaenda, lakini Bwana asifiwe, hakuna tena.
And here you have a husband. You have boycotted her. You are no longer greeting him. And you are in the same house. You are meeting every time, but then you are not greeting each other.
Umeacha kuwa mwanafunzi, umeacha kuwa mwanafunzi, umeacha kuwa mwanafunzi.
So you have stopped being a disciple. You have stopped being a disciple. You have stopped being a disciple.
Wewe umefika, baraka zitasimama.
You have attained. Then blessings will stop.
Amen.
Amen.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Sasa angalia, niliona mema siku zile, niliongozwaje?
So observe here. I saw good things those days. How were I led?
Nilipokeaje?
How did I receive?
Mimi najua nilivyopokea.
I know how they were received.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nimepona mengi
I'm healed of so many things, and I'm testifying to you every day.
na kushuhudia kila siku. Mimi husema nimeongezewa siku.
I normally say my days were added.
Nilifika mahali humu nikawa mwalimu,
I came to a point here being a teacher.
nikawa nimefika.
I had attained.
Missionary akihubiri, natafuta ni nani aliyesema.
When missionary preaches, I'm seeking. Who told him?
Amehubiri mpaka amepitia kwa dhambi yangu.
He has preached until he has come to my sins.
Mimi natafuta ni nani aliyesema.
And I'm searching to know who told him.
Haya, ikafika mahali nimeoa,
Okay, it came to a point I was married.
na niliyemuoa alikuwa analelewa huko.
And the one I married was living there.
Tena yeye huondoka akasema naenda kusalimia mama mwanzilishi.
And he always tells me that I'm going to greet the founder mother.
Ikifika Jumatano missionary akihubiri, pepo anaambia haya yako yamenenwa, ni huyu ndiye alienda kuzungumza.
So when Wednesday the missionary preaches, the devil now is telling me, all your concerns have been spoken. It is your wife has spoken them there.
Lakini nitaenda mashauri nishirikishe kwa wahubiri.
But then I'll go to be counseled by the preachers.
Nasema missionary amehubiri na mimi ndimi mimi na hii ni dhambi yangu.
I've said the missionary has preached, and I'm here, the one, and this is my sin.
Lakini aliponena kwanza, kilichotangulia ndani mwangu ameambiwa na nani?
But at the beginning when he spoke, what came before me, who has told him?
Amen.
Amen.
Pepo ananiambia ni yule dada.
So the devil is telling me it is your wife.
Jana alisema anaenda kusalimia huko,
Yesterday she said she was going to greet there.
yaonekana ndiye alienda kusema.
It looks like she's the one who reported you there.
Nami wakati huo ulikuwa na uchungu mwingi,
And at that time I was so bitter.
uchungu, nimetubu laana nyingi, lakini asma haiponi, maana sijakuwa mwanafunzi wa kuachilia.
I had a lot of bitterness. I had repented so many curses, but then asthma could not be healed because I had not become a disciple.
Niko ndani ya nyumba, lakini mtu wa uchungu na maneno madogo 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 madogo.
I am inside the house, but I'm a person of bitterness with very small issues.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiingia kwa nyumba
When I enter into my house
nikute dada amefagia na uchafu amesongeza karibu na mlango
and I find that my wife is swept and is put the dirty and maybe beside the door, and she has not yet removed it.
na hajaondoa. Mwenyewe anajua atauondoa saa ngapi,
Maybe she knows at what time she's coming to remove that, because that is her house.
maana ni nyumba yake hata. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi pepo ananiambia amefanya hivi, anakutega huyu, aone wewe utazungumza vipi.
Now the devil is telling me she has done this because she's trapping you to see how you're going to respond.
Nakasirika.
Then I'm getting annoyed.
Amen.
Amen.
Nakasirika, na nikikasirika naporomoka kuimba nyimbo za tenzi
I get annoyed. And when I'm annoyed, then I begin singing songs
na pambio.
and singing hymns and choruses.
Lengo sitaki mtu anizungumzie.
The idea is I don't want anybody to talk to me.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nikikasirika.
When I was getting annoyed,
Sasa kuzuia mtu aliyenikwaza asizungumze na mimi ni nyimbo, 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 nyimbo.
now stopping the one who has annoyed me to speak to me, I have to begin singing and singing.
Nguvu, nguvu, nguvu ya oh, liko lango moja.
There is power, there is power. Oh, there is one, only one gate.
Hata yeye atajua pasi pa kuongea kitu hapo.
Until she knows that I cannot speak anything here.
Amen.
Amen.
Hivyo basi nimekasirika,
So that way I'm very much annoyed.
bado kule kupiga tu sitapiga,
It's only the beating that's remaining.
maana nitaambiwa nimeanguka,
Because if I beat, I'll be told that I've fallen.
na kumbe nimeanguka kitambo.
But then I've fallen long time.
Amen.
Amen.
Ule uchungu umeanguka.
The bitterness has made me fall.
Haleluya.
Hallelujah.
Apike chakula alete mezani,
She prepares food, brings it to the table.
basi niache kula, maana nimekasirika.
Will I stop eating because I'm annoyed?
Nimesogeza kiti kitambo
I've drawn my chair very close and I begin eating.
na nimeanza kula. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara usiku huo sitalala, ni asima kwe kwe kwe.
So that night I'll never sleep. Asthma attacks me seriously.
Naulizwa na watu wa Mungu, Rimba, wewe una kazi kubwa humu kanisani, hata tunakusikitikia wewe, unastahili kupona wewe.
Then I must be people of God. Rimba, you are doing a great work here. In fact, we are very sorry for you. You deserve to be healed.
Funga macho, funga macho, maana laana unazitubu wewe na kazi hizi unazozifanya hizi, wewe unastahili kuwa mzima kijana.
Close your eyes. Close your eyes. Every curse you are confessing and all the works that you are doing here, truly you deserve to be healed.
Naombewa hata bila kuungama dhambi, lakini nikienda kule nyumbani si mwanafunzi,
I'm prayed for here without confessing any sin. But when I go back to my home, I'm not a disciple.
ni mtu wa uchungu na kulaumu na kuhukumu.
I'm a person of bitterness and blaming and judging.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwerevu wa kula chakula sizidi,
But I'm very clever in eating food.
hata nisile chakula, hata nilale njaa, hapo nimeokoka.
That I boycott my eating food until I sleep without food? No, I'm saved from that.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini siku moja Mungu wa mama mwanzilishi
But then one day, God of the founder mother
akanijalia kuwaza, haya nimekasirika hivi, alafu nilale na nisiamke, niitwe mbinguni.
enabled me to think, okay, I'm annoyed this way. And then I sleep and I don't wake up. I'm called in heaven.
Ni mbingu ipi nitaingia na uchungu huu?
Then which heaven will I enter with this bitterness?
Umechukia
Okay, I'm annoyed.
hata sisalimii, alafu uitwe mbinguni.
In fact, I'm not greeting people. And then you are called to heaven.
Je, nitaingia?
Will I truly enter into heaven?
Najiuliza mwenyewe swali basi, nikasema sitaingia.
I was questioning myself that time. Then I said, I'll not be able to enter.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana chuo kinasema samehe utasamehewa, achilia utaachiliwa.
Because the Bible is saying you forgive, you'll be forgiven. You pardon, you'll be pardoned.
Wewe uachilii mwingine, lakini wataka Mungu akuachilie hata asikuhesabie dhambi.
And you cannot pardon anybody. But then you want God to pardon you until it does not consider a sinner.
Nikatafuta mhubiri.
Then I had to look for a preacher.
Amen.
Amen.
Nikamwambia mimi kule nyumbani kwangu mimi ndimi mdhambi namba 1.
I told him, right in my home, I am a sinner there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina roho ya kuachilia, maana sikuachilia babangu.
I don't pardon anything because I could not pardon my own father.
Nilipojaa kumhukumu niliendelea kumhukumu, kumhukumu na kumhukumu.
When I was filled with judging him, I began judging him, and I judged him, and I judged him.
Hakuna onyo alinionya nimsikie.
There is no warning that he gave me, and I held to it.
Nilipomtoa makosa, hakuna siku alinionya jambo nimsikie.
When I corrected him, there is no day he warned me of anything, and I received him.
Ni laana iko hapo.
So there is a curse here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikatamani nipone roho hiyo.
So I coveted to be healed of that spirit.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa maombi ya watumishi wake.
And I really thank the God of the founder mother by the prayers of his servants.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo sijui macho mekundu.
Today, I don't know to be red-eyed.
Amen.
Amen.
Zile nyimbo zimeisha.
All the singing now is gone.
Niliokoka.
I was saved.
Tena bado nakaza mwendo kuokoka.
And I'm still pressing on to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata yeye siku moja akaniuliza,
Even she asked me one day,
na wewe ulikuwa na nini siku zile?
and what was the problem those days?
Ni nini? Wewe ulikuwa kaneno kadogo tayari umekosa amani.
What is it? Very small issues, they already left your peace.
Nikamwambia niwache, niwache.
I told her, just leave me alone, leave me alone.
Kama waona nimeokoka, shukuru Mungu.
If you see that I'm saved, that's thank God.
Lakini wataka sasa tuanze kugombana sasa, nianze kusema wewe ndio ulikuwa unanikwaza na mimi nilitubu dhambi zangu mwenyewe nikaokoka.
But then we want us to begin discussing that. Then I tell you, you are the one offending me, and I repented my own sins and got salvation.
Sikumwambia hayo yote, lakini mwambia haya niwache.
I didn't say all that, but I said, just forgive me.
Kama wewe waona nimeokoka, wewe shukuru Mungu.
If you see that I'm saved, just thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo tuweza maliza mwezi
Today, we can finish a month,
hata mwaka, yako maneno ya kukosoana, hapa hapana hapana.
even a year. There are issues, correcting one another here and there.
Lakini ule uchungu ukae nao,
But then that bitterness to be stored in me.
utaona tumekosoana tayari, alafu tumerudi tayari kuongea vizuri, na tunaongea vizuri tena kutoka ndani,
You find that we have corrected each other here, and then we come into agreement talking very well. And we are talking very well right from our hearts.
kutoka ndani ya roho.
Right from our heart.
Hilo limeisha, tumelitengeneza.
That one is gone. We have amended it.
Amen. Na limeisha, tunakula ugali.
Amen. And it's ended. So we are eating our food.
Asima ilienda.
Asthma went away.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yako maneno ya kwa nini, mbona imekuweje hapa, hapana, hii hapana, lakini anaisha hapo hapo.
There are issues as to why this happened this way, no, this one. But then you finish it there.
Hapa ndani nikipima hivi, yule wa zamani hayuko.
If I examine my heart, that old man is no longer there. Amen.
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 Yule alumenifufu yule alienda tena, aende kwa jina la Yesu.
That old went away. And let him go away in the name of Jesus Christ.
Yaani kule Chonyi kuna msemo wanaume ni sisi.
In Chonyiland, there is a saying that we are the men.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaume
We are the men.
basi umuonye kitu, umwambie umekosea mahali.
You warn him of anything? You tell him you have erred here.
Yaani mimi una namba nimekosa.
You are telling me that I've made a mistake.
Amen.
Amen.
Umfundishe kitu ni ngumu.
To teach him something so hard.
Umfundishe kitu hata aende kwa lako
To teach him something until he goes by your word. He will oppose you.
atakupinga, na kama ni alifanye basi atalifanya gizani, wewe usione kwamba ndio wewe umemfundisha.
Even if he's to do it, he'll do it in the dark so that you don't see you have done it because it's you.
Amejua kabisa hii ni kweli, lakini hataitikia, ataenda fanya, lakini huko kando na wewe.
He knows that this is very true, but then he'll not respond it. He will do it away from you.
Maana anaona nikifanya mbele zake yani anajisikia nitakuwa nimedharaulika.
Because he knows when I do it before you, he feels that I shall have been despised or disbased.
Sasa anaenda fanya huko huko.
So he will do it when you are away.
Hapa ameshindana na wewe, lakini huko ataenda fanya.
He is with you here, he's agreed with you, but he's going to do it away from you.
Ndio wanaume ni sisi.
That is the man, is we are the men.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya wanafunzi ni shida kule.
The spirit of discipleship is a problem there.
Lakini mimi namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
But I thank the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanijalia kuwa mwanafunzi hapa.
He enabled me to be a disciple.
Leo tuko
Today we are here.
tunaenda mbele kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
We are moving forward by the prayers of his servant, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Sasa ukitaka mema humu, Mungu akujalie roho ya wanafunzi, akuondolee kule kujidhani umefika.
So if you want good things here, may God enable you to have the spirit of discipleship, to remove from you the spirit of attainment.
Maana roho ya kujidhani umefika hufundishiki tena, hutaonyeka tena, hutauliza njia tena.
Because the spirit of attainment, you can no longer be taught, because you cannot be taught anymore. How you cannot ask the way anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hapo sasa utaona Mungu hawezi fanya kazi.
Now there you'll find God cannot work with you.
Haya, kifafa
Now epileptic,
leo ni miaka 30 kilienda kwa jina la Yesu.
today he is 30 years. That the epilepsy went away in the name of Jesus Christ.
Maana Bwana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Because Jesus came that we may have life and have it in abundance.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana alifundishwa akawa mwanafunzi,
Because he was taught to be a disciple.
mwanafunzi wa furaha saa zote.
A disciple of joy every time.
Maana ugonjwa huo nao hautaki uchungu uchungu.
Because that disease does not like you to be bitter always.
Umeitwa wewe ni mwanamke, unakasirika tayari.
You are called, you are a woman, and then you are annoyed.
Na wewe wajua si mwanamke, ni mwanaume.
And you know that you are not a woman, you are a man.
Hata unaambia ni mwanamke, kwani mimi ni mwanamke?
So even if you tell I'm a woman, am I a woman?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mkimwona ndugu yule, yeye ni wa furaha siku zote.
And if you see that brother, he has a lot of joy always.
Amen.
Amen.
Na ni kama asma nayo.
And it's like asthma also.
Pumu haitaki uchungu uchungu, hata ukaungamana na zote, mpaka uwe mwanafunzi wa amani na watu wote.
Asthma does not like you to be bitter, even if you confess all your sins. But you must be a disciple by having peace with all men.
Hata uitwe mpumbavu, wewe unasema ni kweli mimi ni mpumbavu
Even if you're called a fool, they'll say, okay, I'm a fool.
kweli?
Truly.
Kwani kama ni mwerevu ningekuja kutafuta Yesu aniokoe?
Even if I were clever, would I come looking for Jesus to heal me?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio silaha ya shetani ubaki ndani ya mtu.
That is the weapon of the devil.
Uchungu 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 uchungu, mpaka uwe mwanafunzi wa amani na watu wote.
Bitterness, bitterness. You must be a disciple of peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, baraka bado ziko, uzima bado uko, amani bado iko, kuokoka bado kuko.
So my beloved brothers, blessings are still there, and life is still there, peace is still there, salvation is also still there.
Ujaliwe kuwa mwanafunzi.
May you be enabled to be a disciple.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoka kuko.
Salvation is there.
Amen.
Amen.
Kuwa na amani nyumbani mwako bado kuko.
Having peace in your house is still there.
Hukuoni tena,
If you no longer see it again,
uliondokewa na roho ya kuwa mwanafunzi.
the spirit of discipleship went away from you.
Umejaa leo kuhukumu mkeo, kuhukumu mumeo, na hivyo unahuzunisha Mungu.
You are filled today, judging your wife, judging your husband. So that way you are grieving God.
Maana umefika mahali umejiona wewe uko salama, mume ndiye mkosa.
Because you come to a point, you are finding yourself to be very safe. It's God who is in the error.
Ukiona nyumba haina amani,
If you find there is a house has no peace, right in that house, the two of them all are righteous.
huwa hapa ndani hawa wawili wote ni wenye haki hao. Wote wamefika.
They have all attained.
Kila mmoja anaona mwenzake ndiye mubaya.
Everyone is seeing the other to be evil.
Lakini ukaondoka mmoja hapa, kuondoka mmoja hapa akajiona mimi nimemkosa,
But if one of them here will see himself to be in the offensive and telling the other, sister or brother, why should we live this way?
amwambie mwenzake, dada au ndugu, mbona tuishi hivi mpaka lini?
Until when?
Amen.
Amen.
Oh, huyu amerudi kuwa mwanafunzi huyu.
Okay, this one has come back to be a disciple.
Kuondoke mmoja kwa hii nyumba akubali kuwa mwanafunzi wa kuachilia, wa kusamehe.
One of them, the two in the house, to agree to be a disciple by pardoning or forgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nawashuhudia hapa.
That's why I'm testifying to you here.
Baba na mama walikuwa si wanafunzi,
My father and my mother were not disciples.
wanapigana kila wiki, kila mwezi.
They were fighting every month, every week.
Siku moja mama akamwambia baba, ni asubuhi kabisa, mama anafua nguo za watoto, mwaka wa 70 huko.
But then one day, my mother told my father, it was early in the morning. My mother was washing our garments. That is in the year 70.
Amen.
Amen.
Baba ameanza asubuhi, wewe pambavu na wewe unani?
Then my father began in the morning. You are a fool. Oh, what year?
Mimi nawaangalia, ni kijana mkubwa kabisa, najua hapa tayari mama ataenda kwao.
I was looking at them. I was a young boy that time. I knew here my mother will run to her home. Okay.
Mama akaacha hizo nguo kufua, akamwangalia baba.
Then my mother stopped washing the clothes. He looked at my father.
Na ni mataifa hawajui mlango wa kanisa,
And they are Gentiles, they don't know the door of a church.
sasa wanakuwa wanafunzi sasa.
Now they are becoming disciples.
Akamwangalia baba, wewe una maana.
Looked at my father, okay. Oh, you are useless.
Akamwambia mzee mwenzangu.
He told my fellow elder.
Baba naye akajaliwa kusikia.
And my father was also unable to listen.
Mzee mwenzangu, sisi tumekuwa watu wazima, nazeeka.
My fellow elder, we have become grown-ups now. We are getting old.
Ni mama huyo.
That is my mother talking.
Vijana hawa kesho tutawaoza tu, tuitwe baba vya na mama vya, tuwe na wazukulu
Our children here, we are going to marry them. We shall be called in-laws. My mother-in-law and father-in-law. We shall have grandchildren.
na wasichana nao hawa bado kesho waolewe, tuitwe chivyere.
And the girls also here. Tomorrow they shall be married. Then you are called in-laws.
Haya maneno madogo madogo ya kugombana kila siku, tutakomaa lini?
Of these small issues every time. Quarreling every day. When are we growing up?
Hata watoto watajifunza nini?
When will our children learn from us?
Amen.
Amen.
Baba alikuwa ameshika panga anataka kwenda shambani.
My father was holding a machete going to the field.
Niliona baba amesikiliza,
Then my father listened very attentively.
akasema ni Jerry.
Then he said, this is very true.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema ni kweli.
He said it's very true.
Aligeuka huyo akaenda shambani.
He turned and went to his farm.
Waliishi.
They lived.
Amen.
Amen.
Mpaka baba akaondoka duniani hivyo akaenda mbele za Mungu.
Until my father passed on, went before God.
Amen.
Amen. In 1994, from that year, 1970, they never fought again
94 kutoka 70 hiyo hawakupigana tena mpaka kesho kutwa na kuendelea, na hawatapigana tena.
until the day after tomorrow and onward.
Haya, ikiwa mataifa hata hawajui mlango wa kanisa,
Now, if these are Gentiles, they don't know the door of a church.
wanatoa pepo,
They are able to cast out their demons because they have agreed to be disciples of counseling each other, sitting together.
maana wamekubali kuwa wanafunzi wa kushauriana, wa kukaa pamoja. Na hapa uongofu hapa ni vita kuendelea.
And here we have saved men. They are fighting every time.
Amen.
Amen.
Ndio mchungaji alisema siku moja kule Kitale, pepo zingine haziondolewi ndani ya kanisa, hazitolewi mashauri na wahubiri, hati kamati ya wahubiri wakae.
That's why the pastor of the Lord said one day in Kitale, some other demons are not cast out in the church. They are not cast out because there is a council of preachers certain to them.
Oh, dada yaishe, ndugu yaishe, hayaishi, mtayamaliza wenyewe.
Oh, let us finish this, sister. They will never end. You will make them end yourselves.
Makofi
Let us all appreciate that.
kwa Mungu wetu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayaishi, mengine mnayamaliza mwenyewe.
They will never end. You have to end them you yourselves.
Mkae chini dada.
You sit down, sister.
Na ni mmoja akubali kuwa mjinga,
That is one of you agreeing to be a fool, agreeing to be a disciple,
akubali kuwa mwanafunzi, aache kule kujidhani amefika,
stopping that spirit of attainment, seeing that he's righteous.
kujiona ni muhaki. Amwambie dada, nisamehe
Then you tell your wife, forgive me for all those who have erred to you.
kwa yote niliyokukosea. Maana hivi hata wazukulu wakija hatusalimiani.
Now today we have grandchildren. When they come to greet you and we're not greeting each other.
Amen.
Amen.
Hata una wajukuu wanataka angaa siku wakija nyumbani mwenu wakute angaa babu na nyanya wamekaa pamoja wanakunywa chai.
If you have grandchildren, they want the day they come into your house, they find the grandfather and the grandmother sitting together taking tea.
Amen.
Amen.
Kila wakija,
And when they come,
amen, hawaoni upendo huo.
amen, they are not seeing that love.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Angaa wanataka nyanya siku nyingine.
And they want the grandmother one day, when the grandchildren are coming,
Wajukuu wanakuja, anatoa bisikuti kwa kikapu na babu ameketi pale.
they are taking biscuit from the basket, and the grandfather is seated there.
Anda babu yenu ameleta bisikuti ndizo shikeni.
Then he says, your grandfather brought you biscuit here, there.
Wanamwambia babu asante.
Then they tell the grandfather, thank you.
Amen.
Amen. No?
Haleluya.
Hallelujah.
Pepo hii haiondolewi na wazee wa kanisa wala na mapasta kanisani.
Now these demons will not be cast out by the church elders, or maybe by council being cast out in the church.
Ni wewe wenyewe, msitoe wenyewe.
It is you personally to sit down and cast them out.
Mkae chini, wewe na mkeo, wewe na mumeo.
You have to sit down together with your wife, together with your husband.
Amen.
Amen.
Useme tutakaa hivi mpaka lini mwenzangu?
And you say, we are going to stay this until when, my companion?
Na ni moja ashuke chini sasa.
And it is one of you to come down.
Ndio kule Kitale kule mtumishi wa Mungu mchungaji akasema, ninyi wahubiri na wazee wa kanisa,
That's why in Kitale there, the servant of God said, you elders and the preachers,
pepo zingine hazitolewi kwa mashauri,
some other devils are not cast out in counseling.
ni wewe na mkeo
It is you together with your wife,
mzitoe wenyewe.
you cast them out.
Haya, mkitoka hapa kila mmoja aende nyumbani
So when you come out of this place, everyone to go back to his home and tell his companion, cast out my demons.
akamwambia mwenzake nitoe pepo. Mume umwambie mkeo nitoe pepo,
The husband telling the wife, cast out my demons.
na mke naye umwambie mumeo nitoe pepo.
And the wife also telling the husband, cast out my demons.
Mimi nikalichukua hilo neno, maana nyumbani kumejaa uchungu mwingi,
And I took that word because there was a lot of bitterness in the house.
hatupatani.
We are not in agreement.
Alafu tunakaa chini tunaanza kuonyana sasa.
And then we sit together down and begin warning each other.
Kila mmoja ni mwalimu, kila mmoja amefika.
Everyone is a teacher. Everyone has come.
Naona huyu ndugu ndiye haendi, dada ndiye haendi vizuri.
I am seeing this wife is the one who is.
Mara nyingine namwambia keti hapa, na ni mchana wenyewe, jua la waka, tena yuko macho makavu, hana usingizi.
Sometimes I tell her, sit down here. And it is during the day. The sun is very hot. And she's very dry-eyed.
Keti hapa.
You sit down here.
Ni nini?
What is it?
Wewe ingekuwa tunasikiza mafundisho vile mchungaji anasema hivi na hivi na hivi,
You, if it were, you are listening to the teaching, the way the pastor is teaching, this way and this way and this way, then the house would be very safe.
nyumba ingekuwa salama. Amelala kitambo,
She slept already.
basi anangorota kabisa na ameketi grrr.
Now she's snoring that way, and she's seated snoring.
Na wewe ungekuwa uko hivi na hivi na anangorota grrr.
And if you were this way and this way, and she's snoring,
We, ni vipi?
what is it?
Ni nini kwani?
What is the problem?
Mimi mwanaume naongea unalala kivipi?
I am talking as a man or sleeping.
Anasema mimi sijalala.
Then she says, I'm not sleeping. Who told you I'm sleeping?
Aliyekwambia nimelala ni nani? Wewe hujalala.
You haven't slept?
Haya, ngoje sasa.
Okay, now listen.
Kama hujalala niambie nilikuwa nakwambia nini?
If you are not sleeping, tell me what I was telling you.
Haya, kuonyesha ulikuwa umelala.
Okay, showing that you are asleep.
Haya, ngoje nirudie.
Okay, let me begin now again.
Nikianza kuongea na ni usingizi wenyewe basi.
When I begin talking, and it is really sleep, snoring,
Namwambia, anasema na wewe ukishika kuongea wewe
I tell her, then she says, and when you begin talking, for 2 hours you are talking without concluding.
masaa mawili utaongea umalize. Yaani mimi nimeongea masaa mawili mimi.
You are saying I've talked for 2 hours.
Yaani mimi nimeongea masaa mawili.
I have talked for 2 hours.
Yaani dakika mbili tu.
And it's only 2 minutes.
Anasikia kusinywa.
She's fed up.
Amen.
Amen.
Haya, nimemaliza.
Okay, I've concluded.
Sijamaliza lakini nasema nimemaliza.
I've not concluded, but then I say I've concluded.
Alafu yeye naye anasema haya, ngoja.
And then she also says, okay, now listen to me also.
Na wewe nisikilize. Maana kila mmoja ni mwalimu.
Because everyone is a teacher there.
Nyumba ya watu wawili ni walimu
The house of two people who are all teachers.
Nyumba hiyo imejaa mashetani yote humo ndani.
That house is full of competition.
Haya, ni nini sasa?
Okay, what is it now?
Na wewe wasikia
And you're also hearing that
Yale yanayofundishwa kama ungekuwa unayashika wewe.
if what is taught there, you are holding to all that, then we would be very far, we would be very far.
Tungekuwa tuko mbali, tungekuwa tuko mbali ndugu. We, dakika haijaisha na mimi nimelala.
Huh? Before a minute, I'm also sleeping.
Amen.
Amen.
Maana walimu wawili wanafundishana, nani ata?
Because two teachers are teaching each other.
Basi nitalala kweli na ni usingizi kweli basi.
So I will really sleep, and it is really sleep.
Unalala.
You are sleeping.
Namwambia sijalala mimi, sijalala.
I tell her I have not slept.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nyumba hiyo ilikuwa masikini hiyo, watoto uzima hakuna.
And that house was very poor. There was no life to the children.
Hata nikitumwa huko Kitale nataka nikae huko nisirudi tena nyumbani,
When I'm sent to Kitale, I went to stay there, I never come back home.
lakini siku zitaisha.
But then the days will end.
Haya naja, nikifika pale Weighbridge roho inapasuka wa.
Now I'm coming, when I reach the weighbridge, then my heart has no peace. Huh?
Mtu waenda nyumbani kwako, lakini roho inakuwaka wa.
Now you're going to your home, but then the heart is burning, there's no peace.
Lakini siku hiyo nilipokuwa mwanafunzi nikaja nyumbani
But then that day, when I was a disciple, when I became a disciple, I came home from Kitale, that is.
kutoka Kitale. Wakati huo mchungaji aliposema endeni mtolewe pepo na wake zenu,
When the man of God said, go home and be cast out of demons, I came home that day.
nilikuja siku hiyo nikamwambia dada, baada ya kuwa tumekula usiku mmoja na tuna amani, nikamwambia naomba unitoe pepo.
I told my wife, after we have taken our dinner, so one night, and we had a lot of peace, I told her, I want you to cast out my demons.
Na mchungaji alieleza ya kwamba kumwambia dada akutoe pepo au ndugu akutoe pepo si kwamba akuombee, lakini akwambie wamkwaza wapi na wamkosea wapi na wamhuzunisha wapi, ni yapi anamkwaza unayoyafanya wewe ambayo hayamtii amani.
And the pastor of the Lord explained, when you tell your wife to cast out your demons, it's not that she prays for you, but then she tells you where you are offending her, and where you are erring to her, and where you are making her sad, what is offending her, which you are doing to her, which are not putting peace into her.
Maana yake huko ndio kutaka akutoe pepo.
That is the meaning of her casting your demons.
Basi mimi nikamwambia nitoe pepo, akasema siwezi kukuombea mimi.
So I told her exactly that. You cast out my demons. Then she said, no, I cannot pray for you.
Mimi siwezi kukuombea.
I cannot pray for you.
Namwambia sikuniombea, niambie mimi sikutii amani wapi?
I told her, it's not praying for me. You tell me where I'm not giving you peace.
Mimi na misemo gani nayo kukwaza?
Maybe my talk is offending you.
Mimi sikutendee lipi jema?
Maybe I'm not doing anything good to you.
Ndio maana yake.
That is the meaning of it.
Akasema ndio hivyo.
Then she said, that is the meaning.
Kumbe hata alikuwa anatamani, lakini akaangalia mchonyi huyu, mchonyi huyu mwambie wewe wanikosea pale na pale,
In fact, she wanted that opportunity. But then she wrote this Chonyi man. This Chonyi man, you tell him that you are offending me here and there.
bakora itakula.
Then the stroke will come there.
Akasema kama ni hivyo, yeye angoje sasa.
Then she said, if that is the case, then you wait.
Wao wamama wana uchungu mwingi hao, msiwaone hivyo.
All these mothers have a lot of bitterness.
Hao wamama hao.
These ones who are seeing here.
Amen.
Amen.
Hata kinachowala si mambo makubwa makubwa, ni maneno wewe unayoona si kitu, lakini ukamwambia niambie.
The things that is eating them is not the big issue. Those small issues that you are seeing them as nothing. But if you tell them, tell me.
Amen.
Amen.
Basi alikunguta akasema, wewe mimi hata sioni kama niliolewa.
Then she spoke all and said, you. In fact, I don't see myself to have married.
Kivipi? Si mimi niko,
I'm here.
hata watoto ndio hao.
And they are the children.
Akasema mara nyingine wewe nakwambia nyumba yetu kweli ni ya udongo na mchwa ndio wale wanakula mbao, wale wanakula mbao.
She said, sometimes I tell you, truly our house is of mud, and the termites are eating the wood.
Haya, mwanaume si ukunguta ukakunguta na fagio.
As a man, you have to bring some.
Wewe utasema haya nimesikia, haya nimesikia, haya nimesikia.
Then you say, I've heard you. Okay, I've heard. Okay, I have heard.
Hutafanya.
But you not do anything.
Mwezi utaisha, mwezi utaisha, mpaka mimi mwenyewe nichukue stuli nipande juu mimi nikungute mimi mchwa wanakula mbao.
The month will end. Another month will end. Until I take a stool and go up there and begin bringing the termites down.
Je, ukaja ukanikuta nimeanguka nimevunjika mkono?
What if you come home and find I've fallen down?
Hata watu watasema mwanaume alikuwa wapi?
What will people say? They'll say, where was the husband?
Hilo mimi halinipe amani.
That thing is not giving me peace.
Na lingine basi alinena mengi, akanena mengi.
Okay, another thing. Then she spoke so many things. She spoke so many things.
Haleluya!
Hallelujah.
Tangu tuoane neno nisamehe hapa ilikuwa halijatoka kinywani mwangu.
So from the time we got married, the word forgive me had never come out of my mouth.
Nilimwambia
I told her,
nisamehe kutoka leo nitajifunza kutenda yale ambayo yote umesema.
then beginning today you forgive me, and I'll begin to do what you have all said.
Na kutoka leo usiogope lolote, naona nakukwaza nalo niambie tayari, hata usingoje kesho, lakini unisamehe.
And from today, don't fear. Anything you see I'm offending you with, you tell me. Do not even wait for tomorrow. But you forgive me first.
Hii kinywa changu hiki, hata mwanaume mwenzangu nimwambie nisamehe, mchonyi amwambie mkewe nisamehe, walume ni sisi.
This is my mouth. Even my fellow man, telling him, forgive me. A Chonyi man, to tell the wife, forgive me. We are the men.
Mungu alisaidia. Amen.
Amen.
Lakini siku hiyo likatoka kinywani nisamehe.
But that day, it came out of my mouth, forgive me.
Yeye naye sasa alipopata hivyo akasema mimi nami nitoe pepo.
And when she said that, then she said also, cut off my demons.
Nami nina mengi ambayo hata nikienda huko kuhubiri nasikia nikae huko kabisa.
And I had a lot here. When in fact, when I go preaching, I want to stay there.
Basi nami nikafungua kitabu changu sasa, nikahesabu hili, naye akashangaa, pole basi, pole.
I also opened my book and I counted this one. And she was also surprised. Sorry. I'm sorry.
Naye akasema naye, Ilikuwa yeye naye neno nisamehe ilikuwa kutoka kinywani mwake tangu tuoane.
And she also said, She was also the word forgive me to come out of her mouth from the time we got married.
Maana asemaye nisamehe ni mwanafunzi, na sisi kila mmoja ni mwalimu, kila mmoja amefika, mwenzake ndiye hajafika.
Because the one to say forgive me is a disciple. But here everyone is a teacher. Everyone has attained. It is the other one who has not attained.
Naye akasema nisamehe.
And she also said, you forgive me.
Kutoka siku hiyo nyumba hiyo ilitoka pepo.
Beginning that day, that house demons went away.
Na tulikuwa tukiishi hapa kanisani kila siku ni mashauri hapa.
So we were coming to be counseled every time here at the church.
Leo nyumba hiyo haina mashauri mengi mengi.
Today, that house, there is no much counseling.
Na hata leo nikikosea amesema tayari,
And even today, if I'm offending her, she already tells me, this is not correct.
hii sivyo, hii sivyo.
This is not correct.
Namwambia pole.
Then I'm saying, forgive me.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Uwezo wa kuokoka, wa kupona, wa kupata amani bado uko.
The power of salvation and to be healed and to getting peace is still there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unapewa wanafunzi, watu ambao hawajafika.
But it's given to disciples. People who have not yet attained.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio
That's why he says,
anasema uwezo na mamlaka.
the power and authority, you want blessings, be a disciple of offering to God, tithe and offering.
Wataka baraka, uwe mwanafunzi wa kumtolea Mungu zaka na dhabihu. Amen.
Amen.
Tena kutoka ndani ya roho yako,
And right from the bottom of your heart,
si watimiza tu sheria.
not fulfilling the law, when the power will come of being successful in your works and in your fields.
Uwezo utakuja wa kufanikiwa kwa kazi zako na kwa mashamba yako. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tumalize.
You read for us so that we may wind up.
Luka 9.
The book of Luke chapter 9.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Then he called his 12 disciples together and gave them power and authority over all devils and to cure diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wataka mamlaka?
Do you want the power?
Mwambie Bwana Yesu leo, niondolee roho ya kujidhani nimefika.
You tell Jesus today, remove from me the spirit of attainment.
Nimeacha kuwa mwanafunzi.
Make me to be a disciple.
Mbona zile siku za kwanza za kuokoka kwako, siku ile za kwanza za kupata toba zile, uliona kuokoka na lile, kupona na lile, kupata lile.
Because on the beginning days, your beginning days of getting your salvation, you were saved from that, you were saved from that, and getting that.
Maana Mungu akikwambia nitolee zaka hivi, una roho ya wanafunzi wafanya.
Because when God told you, offer tithe to me this way, you had the spirit of disciples, you are doing it.
Basi Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele na milele.
Then Jesus is the same yesterday and today and forever and ever.
Ni wewe umeacha kuwa mwanafunzi.
It is you who have stopped being a disciple.
Ni wewe umeacha kuwa mwanafunzi.
It is you who have stopped being a disciple. You have attained.
Umefika, huonyeki tena, hufundishiki tena.
You cannot be warned anymore. You cannot be taught anymore.
Kutoka leo umwambie Mungu amwanzeleshe katika Bwana Yesu.
So beginning today, you tell God the founder mother, through Jesus Christ,
Mimi nimerudi kuwa, nimeacha kuwa mwanafunzi, ndani mwangu nimefika.
I have stopped being a disciple. In my heart, I have already attained.
Ndio maana sioni mema tena.
That's why I'm no longer seeing the good things.
Na wewe ni wewe yule jana na leo na hata milele na milele.
And you are the same yesterday and today and forever.
Leo mimi hata roho yangu ijae uchungu nyumbani mwangu.
So today, that my heart to be filled with bitterness against my house.
Mungu anisaidie.
Oh, may God help me.
Roho yangu mimi hati leo ijae uchungu.
That my heart today is filled with bitterness. No.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Najifunza kuwa mwanafunzi.
I am learning to be a disciple.
Hata tukakosoana kwa jambo fulani,
Even if we correct each other in anything, then we leave it right there.
nimeliacha hapo tayari. Utakula nini?
What are you going to eat?
Uji.
Porridge.
Amen.
Amen.
Na nimeacha tayari hapo.
And I've forgotten everything there.
Nimeacha tayari hapo hapo.
I've forgotten everything there.
Nimeacha hapo.
I have forgotten everything there.
Ule uchungu wa rohoni hamna tena.
That bitterness in my heart is no longer there.
Tena uende kwa jina la Yesu.
And let it go away in the name of Jesus.
Na tangu siku hiyo, haleluya.
And from that time, hallelujah.
Tangu siku hiyo ile pepo ya asma, mashetani wa pumu waliokuwa hawanipi usingizi,
From that time, the demons of asthma and the devils of asthma, which were not giving me sleep,
pepo alienda kwa jina la Bwana Yesu.
the devils went away in the name of Jesus.
Kunyeshe mvua, ati mtu wa pumu kuja mvua ndio hawezi kupumua.
Rain comes. An asthmatic person, when it rains, you cannot breathe.
Mimi mvua ikinyesha ndio kuna baridi ndio nasikia ndio.
But when it rains and it's very cold,
Kwanza nikipa nyumba basi ndio ina ile condition na ile.
In fact, the house now becomes cool.
Ndio mimi napenda baridi nyingi.
That is now the coolness I want.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hadi mtu wa asthma hataki baridi.
That an asthmatic person does not want coldness.
Huo ni uzima nusu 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 nusu.
That is half life.
Maana mara uchungu, mara umelaumu, mara.
Because sometimes you are bitter, sometimes you are...
Lakini roho iliyo safi.
But when the heart is clean, Jesus said, I want the people with clean hearts because they will see the Lord.
Bwana Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Humuoni Bwana maana moyo si safi.
You are not seeing the Lord because your heart is not clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ni heri wenye moyo safi, maana hao wataendelea kumuona Bwana.
He said, blessed are those with clean hearts because they will continue seeing the Lord.
Leo watamuona Bwana na kesho watamuona Bwana, maana ni wanafunzi wa moyo safi.
And today they are seeing the Lord. And tomorrow they see the Lord because they are disciples with clean hearts.
Lakini wewe mara moyo wako umechafuka,
But at one time your heart is defiled.
hata wazira chakula ndani ya nyumba yako.
You are boycotting food in your house.
Haya moyo mchafu mchafu huu upate wapi baraka za Mwenyezi Mungu?
Now this defiled heart every time. Where will you get the blessings of God?
Wanaomuona Bwana ni wale wenye moyo safi, usioweka maneno ya mtu, na hivyo utaitwa kuwa mwanafunzi.
Those who are seeing the Lord are those with clean hearts, which cannot put anything against anybody. So that way you'll be called you are a disciple.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Je, utakubali kuwa mwanafunzi?
Are you agreeing to be a disciple?
Haleluya!
Hallelujah.
Umwambie Bwana Yesu, mimi nimefika, mimi mbona sionyeki tena?
You tell Jesus Christ that I have attained. I cannot be warned anymore.
Mbona siagiziki tena?
I cannot be commanded anymore.
Niponya roho hiyo ya kujidhani nimefika, uniregeshe roho ya wanafunzi, roho ile ya wanafunzi niliyoipokea kwanza wakati wa kuokoka kwangu.
You heal me from the spirit of considering myself to have attained and return to me the spirit of discipleship. The spirit of discipleship which I received at the beginning, at the time of my salvation.
Ulikuwa una maswali ya kuuliza njia, unaonyeka, unafundishika.
You were asking questions of knowing the way. You could be warned. You could be taught.
Amen.
Amen.
Mwambie Bwana Yesu, uniponye roho ya kujidhani mimi nimefika, unijalie kuwa mwanafunzi.
You tell Jesus Christ, you heal me, the spirit of attainment, and enable me to be a disciple.
Hebu tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba wa mbinguni, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kaya Mzungu, ulituma neno hili Baba katika mtumishi wako. Umeona watu wako Baba, baraka zimesakama, wamerudi kuwa waoga, wamerudi kuwa na hofu Baba, kwa sababu wamefika, wanakaa chini na kuhesabu walivyotoa, walivyoungama, wasijue ya kwamba wanakutenda dhambi kimawazo. Semee watu wako Baba roho hiyo, ukamjalie kila mmoja roho ya wanafunzi ile aliyokuwa nayo siku za kwanza za kuokoka. Alikuwa anaonyeka, anauliza ushauri, anafundishika, anapokea, lakini ameacha. Uregeshe ndani ya watu wako roho ya wanafunzi, uumbe ndani ya watu wako roho ya wanafunzi, ukamponye kila mmoja roho ya kujidhani amefika. Roho hiyo haifundishiki tena, haiulizi njia tena. Na ni wewe yule jana Bwana Yesu, na leo na hata milele. Bado wewe ni wakubariki, bado wewe ni wakuponya, bado wewe ni wakubariki. Hawaoni tena watu wako, maana wameacha kuwa wanafunzi. Shetani amewanyemelea. Na wewe ulisema mwenye roho ya upole yeye ndiye atakuona wewe. Asante Baba kutimiza, asante Bwana Yesu kutimiza. Naamini kutoka leo waenda kuponya watu wako na kuwajalia roho ya wanafunzi, kutojidhani amefika, kusumilia yaliyo mbele, bidii ile ya kwanza uregeshee watu wako. Asante kutimiza, asante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
My beloved brother, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Kama aliponya kifafa ni miaka 30, utumbo uliokuwa umeoza leo urudi kuzaa.
If he healed you of epilepsy, 30 years, the intestine that was rotten, today she conceives. Huh?
Yesu anafanya hayo kwa aliye mwanafunzi, kwa aliye mwanafunzi.
Jesus is doing all that to whosoever is a disciple. To whosoever is a disciple.
Mwambie Bwana Yesu, mimi nimefika, mimi mbona nimerudi kuwa wa manunguniko?
You tell Jesus Christ, I have attained. Why have I gone back to murmuring?
Mbona nimerudi kuwa na uchungu na wa nyumbani mwangu?
Why have I gone back to be bitter in my heart?
Mbona nimejaa uchungu na mke wangu?
I'm filled with bitterness against my wife.
Mbona nimerudi kujaa uchungu na mke na mume wangu?
Why am I filled with bitterness against my husband?
Na hivyo sivyo nilivyofundishwa.
And this is not the way I was taught.
Hata kama hujaona shetani akirudi na kukuregesha dhiki za kwanza, lakini kwa sababu umeacha kuwa mwanafunzi, umejaa uchungu.
So if you have not seen the devil coming back, giving you the tribulation of the beginning, but because you're no longer a disciple, you are filled with bitterness.
Ulipona maana ulikuwa mwanafunzi, ulifundishwa kuachilia.
You were healed because you were a disciple. You were taught to pardon.
Ulifundishwa kusamehe.
You were taught to forgive.
Leo umerudi kuwa na uhadui na uchungu na jirani yako, hivyo umeacha kuwa mwanafunzi.
Today you have come back to be enmity again and bitterness with your neighbor. So that way you're no longer a disciple.
Huo uwezo wa kupona
And the power to be healed, which you saw, will be taken away by the devil.
ambao uliuona utanyang'anywa na shetani. Kimbia haraka, kimbia haraka, rudi kuwa mwanafunzi, rudi kuwa mwanafunzi, utoke kwa uchungu, ujifunze kuwa mwana wa amani, wa kuachilia, wa kuinua, wa kuhesabu bora wengine, wa kuhesabu bora wengine.
So run quickly. Run quickly. Come back and become a disciple. Come back and become a disciple. Come out of bitterness and learn to become a child of peace, of pardoning and uplifting and counting others better. And counting others better.
Na ukimdai moyoni, ukimuomba Bwana Yesu saa hii kwa kukubali ndani ya roho yako, useme kweli, mimi nimeacha kuwa mwanafunzi.
And when you beseech him in your heart, when you pray to God this time, by agreeing right in your heart that truly I'm no longer a disciple.
Mungu amwanziregeshe roho ya wanafunzi ile iliyonifanya nione baraka siku za kwanza.
God of the founder, return to me the spirit of discipleship. That I saw the blessing at the beginning.
Nilikuwa sina kusita nilikuwa nako leo, nilikuwa sina kulaumu kama leo, nilikuwa nimejaa upendo wa ndugu.
I was not hesitating the way I am today. I was not blaming the way I'm blaming today. I was filled with love of brotherhood.
Umwambie pepo, umeshindwa kwa jina la Yesu.
You tell the devil you are defeated in the name of Jesus.
Umenifanya nijione nimefika.
You have made me to see myself to have attained.
Umwambie toka ndani yangu, mimi narudi kuwa mwanafunzi.
Then you tell him, go out of me, because I've become a disciple.
Hebu hivyo tumesimama, kila mmoja kwa kinywa chake, umwambie Bwana Yesu, nijalie kuwa mwanafunzi.
So that way we are standing up, everyone by his own mouth. You tell the Lord Jesus Christ, let us all pray.
Hebu tuombe. Asante Baba wa mbinguni.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo
Jesus Christ
yeye yule jana
is the same yesterday and today and forever and ever.
na leo na milele na milele na milele. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely,
Yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamzungu.
He's together with us inside his servant Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipewa neno hilo juzi Jumatano.
He was given that word on Wednesday.
Haleluya. Na tumesimama hapo hapo.
Hallelujah. And we are standing by that.
Si maneno yangu.
This is not my words.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe ukachukua kwa uzito neno hilo, uangalie kama niliona wokovu pale na nikaona kufanikiwa pale katika kazi zangu zile,
And if you take them with a lot of weight, you observe. If I saw the salvation there, and I saw success there, in those works, has Jesus now changed?
kwani huyo Yesu amebadilika? Ni mimi nimeacha kuwa mwanafunzi,
No, it is me who has stopped being a disciple.
nimerudi kujiona nimefika.
I have come back to see myself having attained.
Mungu nijalie kurudi kuwa mwanafunzi.
So God enabled me going back to become a disciple.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini kwa maombi ya mtumishi wake
And I believe by the prayers of his servants, we are all created that way.
tumeumbika hivyo, na yeye yuko pamoja nasi hapa ndani ya kanisa saa hii.
And he's very much whether with us here in the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunampa nafasi
So we are giving him an opportunity.
baba yetu mtumishi wa Mungu.
Our Father, servant of God,
Kamera zielekee huko.
before we go out, Father, welcome, servant of God.
Baba, karibu mtumishi wa Mungu, unene maneno kwa watu wako.
Amen. You talk anything to your people.
Amen.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Mtu ambaye amefika haendi mbali, kwa hapo karibu karibu hapo.
A person who has attained does not go far. He's just within.
Lakini yule ambaye bado atakupigia simu amefika Voi,
But the one who is not yet will call you having reached Voi.
huko kwa mhubiri, mnaokoka.
He's there with a preacher and has got salvation.
Kwa hivyo tunaamini zangu zilikuwa ni salamu.
So we believe mine were just greetings.
Nyote Mungu awabariki ndugu zangu.
May you all be blessed by God.
Amen.
Amen.
Asante sana baba.
Thank you very much, Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tufunge macho
Let us all close our eyes.
na ndugu mmoja tufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service with a word of prayer.
Baba, katika jina la mwanao Yesu, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, tunakushukuru Baba kwa neno lako asubuhi ya leo. Baba, ni kweli Baba umetuona tupo kanisani, lakini hatuna hiyo roho ya wanafunzi. Baba, ninaamini hiyo roho imeombika ndani ya mioyo yetu, na kila mmoja atokapo hapa Baba anaenda akiwa mwanafunzi. Baba, tazama tumekuwa pamoja nawe mpaka sasa, tumefika tamati, tunaenda kufumukana. Roho zetu ziwe pamoja zikiendelea kutafakari neno hilo. Baba, finika na utukufu wako nyumba ya mwanzilishi wako, nyumba ya mtumishi wako, ukaweze kuifinika na utukufu wako. Baba, nimeamini unaenda Bwana kuturudisha kwa amani. Ile sehemu kila mmoja aliyotoka unaenda kumrudisha kwa amani. Aliyesafiri na miguu na baiskeli na pikipiki na magari, Baba kawalinde na ukawarudishe makaoni mwao wakiwa na amani na kutafakari neno hilo. Nimeomba hayo nikiamini Baba umesikia na umetimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Yesu.
Amen.
Amen.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Amen, amen. Tuwe huru.
Amen. Amen.
Chagua wewe leo utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo wewe utamtumikia nani?
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo Tumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo wewe utamtumikia nani?
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo wewe utamtumikia nani?
Oh, mimi na kazi zangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo wewe utamtumikia nani?
Chagua, chagua, chagua.